Uhali gani msikilizaji na mfuatiliaji wa Ankojay Simulizi popote pale ulipo ulimwenguni, mimi nikukaribishe katika simulizi hii nzuri ya Binti Candy, ikiwa ni sehemu ya mwisho. Simulizi iliyoandikwa na Binti Lisa na kusimuliwa kwako na mimi msimulizi naitwa Ankojay. Nikushukuru mpaka kwa muda huu kuweza kuwa ni mwanafamilia wa Ankojay kwa kubonyeza alama ya subscribe kwenye hii channel ya Ankojay Simulizi na kwa kubonyeza alama ya kengele. Mpaka kufikia hapo tayari wewe ni mdau na mkereketwa kabisa wa Ankojay Simulizi, na utaendelea kupata kazi zangu ambazo kila siku ninaziachia. Msikilizaji, kama utakuwa unakumbuka vizuri, katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Candy alikuwa anaolewa na Amani. Alikuwa anaolewa na kijana Amani. Katika harakati hizo za kufunga ndoa, na mchungaji akauliza kwamba je, kuna mtu yote mwenye pingamizi na hii ndoa? Na ndipo hapo ghafla alijitokeza mtu kanisani hapo. Sasa tukawa tunajiuliza mtu huyu atakuwa ni nani? Na Candy akatuambia tukutane katika sehemu ya mwisho ili apate kuweza kutusimulia. Na hakika leo tumekutana, basi tumsikilize Candy katika mwendelezo wa hii simulizi yake tupate kujua ndoa ilifungwa ama haikufungwa. Karibu. Msikilizaji, hivi unaweza kuamini ya kwamba wakati nafunga ndoa mimi na Amani pale madhabahuni mbele, na mchungaji alipotuliza ya kwamba kama kuna mtu yote mwenye hii pingamizi ajitokeze, uweze amini, mlangoni mwa kanisani hapo alijitokeza Cliff. Unajua mpaka nikajiuliza, hivi Cliff ana shida gani? Nilijiuliza ujue. Mchungaji akauliza kwa mara ya pili, kuna ambaye anapinga ndoa hii isifungwe? Pakawa kimya. Akaendelea kukaa hapo. Mimi msikilizaji, muda nilikuwa natetemeka. Mchungaji akasema kwa mara ya tatu, hakuna anayepinga, na kama yupo basi akae kimya milele. Mimi ndipo hapo kwanza niliposhusha pumzi. Muda huo tukaacha sasa kumwangalia Cliff, tukageuka alikokuwa mchungaji. Maana tukageukia mbele. Baada ya mchungaji kusema ya kwamba hakuna, akamalizia mchungaji kwa kusema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kiukweli shangwe na vigelegele. Mimi moyoni nilikuwa na furaha sana kwa muda huo. Jamani, nimeolewa. Natamani nipewe mic nisimame nitangazie dunia nzima ya kwamba ni hatimaye sasa na mimi nimeolewa. Basi tuliendelea na ibada, tukatoa pale sadaka na ibada yetu ya ndoa ikawa imeisha. Kwa hiyo tukaenda sasa kupiga piga mapicha sehemu mbalimbali, mimi pamoja na mume wangu na familia yetu. Kisha sasa tukaenda Block T, maana ndiko harusi ilifanyika. Huko kulikuwa kuna ndugu jamaa na marafiki, maana hadi majirani zetu pia Wasai walifatwa na Costa kuweza kuja kusherehekea nyumbani. Mume wangu Amani alifurahi sana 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 sana. Yaani kama mimi ndo nahisi zaidi nilifurahi, maana ilikuwa sijui nisemaje. Kwanza mume wangu alikuwa ananiangalia kama vile haamini, huku mkono wake ukiwa hauachani na mkono wangu. Mida ya saa 12 za jioni nilimuomba nikaoge ili niweze kuwa mpya kabisa na voenda saluni kurembwa. Basi niliingia bafuni, maana niliona kabisa nimechoka sana. Kwa hiyo nilitaka niwe fresh kabisa navyoenda kurembwa huko saluni na kwenye party ya usiku, basi niwe mpya. Amani akaniambia ananipeleka. Nilijua tu kitakachoenda kutokea huko ni kucheleweshana tu kusema ukweli. Nikamwambia Amani, naomba kwanza nikaoge peke yangu, uwe baki na wageni. Amani akasema sawa bana. Upoa basi usichelewe, nitakufuata ukichelewa. Mimi sitaki kuwa peke yangu. Nikamwambia okay sawa, haina shida. Kwa hiyo nilimwacha pale Amani, mimi nikaenda bafuni, nikaoga vizuri, nikavaa nguo simple tu. Kisha nikamtumia message, maana simu zetu tulikuwa tuko nazo. Nikamwambia bebe, naenda saluni sasa, tutaonana ukumbini. Akaniambia naomba nije, hata nikubusu tu mke wangu, usiende kwanza tafadhali, nimekumisi sana. Kiukweli mimi nilicheka, nikasema sawa njoo. Nikawatumia pale message akina Blessy na mama na mpambe wangu yule mke wa rafiki yake, na Amani akawa ananisubiri sasa. Amani alikuja haraka sana chumbani, akanivamia na kuanza kunibusu. Tulipeana mabusu na akasema kwamba baby, nakupenda mke wangu tena sana. Usiku wa leo utakuwa special sana kwangu. Na nilikuwa nasubiri sana hili siku nikuoe, watu wote wajue kwamba nimeoa na mke wangu ni wewe. Nakupenda sana Candice sana. Nyie, Amani aliongea huku machozi yakiwa yanamtoka. Nikamwambia baby, nakupenda sana sana pia. Ukianza kuwa hivyo mimi yani sijui nisemaje, utanitona mimi machozi, nitalia sana. Kiukweli sikutaka na mimi nilie. Siku ya raha hii inabidi tuweze kufurahia sherehe yetu. Akaniambia basi nisamee mke wangu, ila nimekumbuka wazazi wangu, nimemkumbuka mama yangu sana, tunatamani angekuona, angekuwa hapa aone mwanae jinsi nilivyokuwa na furaha kwamba nimeoa mwanamke ambaye ananifaa, niwe nina furaha sana. Kiukweli nilimkumbatia, nikamwambia Amani, Mungu ampumzishe mama mkwe wangu mpendwa kwa amani kabisa. Naomba tutamtembelea ukanitambulisha rasmi. Amani akasema sawa mke wangu, wewe ndiye mama wangu sasa. Candice, mama wangu mimi ni mama wa wanangu. Candice, sijadekezwa mimi na mama. Aliwahi kuniacha. Naomba walee vizuri wanangu. Nikasema mume wangu mpenzi, mtoto wangu wa kwanza ni wewe Amani. Nitakulea wewe na wanangu pia. Nitakudekeza. Sawa mwanangu wa kwanza, nakupenda sana. Basi nilipomwambia hivyo tukapeana pale mabusu, mara mlango ukagongwa. Hata tujajua yani kwanza kabla tujajibu kwamba ingia au usiingie, ule mlango ukafunguliwa. Alikuwa ni shoga yangu Brace. Akasema oh samahani jamani. Dada wewe muda unaenda utachelewa ukumbini. Naomba tuwahi saloni. Shemu wangu mke wako bwana unaye huyo milele, utakuwa naye tu pamoja. Amani alipoambiwa hivyo na Brace, Amani akacheka akasema sawa basi baadaye mke wangu usichelewe. Nikamwambia usijali mume wangu, nitawahi. Basi tukapana pale mabusu kidogo, kisha nikaondoka zangu na Brace. Tulipitia kwa nyuma watu wasione kama nimebadilisha nguo. Brace akasema he, yani nyie kama ndo mnakutana jamani, wakati mmeshazagamuana lakini ndo kwanza mnaonana kama wapya. Jamani ndoa tamu. Nikamwambia sana. Blaze akasema mimi sijui wanaume sijui hawanioni jamani, wanioe. Mbona hakuna kunipenda na kunioa jamani? Mimi ninatumiwa tu na kupewa ahadi na watu. Wenye bahati zenu kama nyie bwana mmeshaolewa. Maana kama kukigawa tu shoga, umekigawa na umepata bwana wa maana. Nikasema jamani shoga yangu una siri jamani. Nilijikuta nimecheka nikamwambia bwana hebu mimi niache. Basi tulifika kwenye gari tukapanda na kuelekea saloni. Kiukweli tulipambwa na kurembwa hatari. Nilivaa gauni langu la usiku zuri tu, gauni matata nimelivaa. Kila aliyekuwa ananiangalia anapagawa. Maana shape ilikuwa hiyo, kiuno changu sasa kipo mahala pake, tumbo flat, hips zimechomoza, zinafokea watu, na huku juu kata shingo, cheni yangu mwenye matata kabisa, nywele zimenibana juu, nimevaa na crown ile, utasema kwamba mimi ni malkia labda wa wapi huko. Hakika nilipendeza. Amazing, nilikuwa na muonekano mzuri sana. Watu wote niliokuwa nao wakarembwa hapo, kina Amani wapo wanasubiri tu nje sasa, nje ya saloni. Basi nilivyotoka, Amani aliniangalia huyo, akasema jamani, nimeoa mwanamke mzuri mimi. Mke wangu, wewe ni mzuri sana bana. Alivyosema hivyo mimi nilicheka sana. Basi tulienda ukumbini, watu wakaingia pale, kisha ndugu na sie tukaingia hatimaye. Sherehe yetu ilikuwa na watu wengi sana na walipendeza mno, na sherehe ilifana sana kwa kweli. Watu walijitoa sana, rafiki zake na Amani, wafanyakazi wake pia, mimi wafanyakazi wenzangu pia walijitoa sana. Tuliweza kuruhusiwa sisi kuweza kutoka ukumbini saa 9 hivi usiku, baada ya kuweza kuomba tuweze kuondoka na kuacha wengine wakiwa wanasherehekea. Basi tulienda moja kwa moja hoteli tuliokuwa tumelipiwa kwamba tukalale huko. Basi tuliweza kufika. Mume wangu akaniambia, mke wangu, sitaki maneno mengi, mimi nataka unipe tu haki yangu. Kusema kweli nikacheka. Akaniambia unacheka nini sasa? Mimi nataka kweli, maana leo kila mtu anajua kwamba nakuja kufanya nini, maana nimehalalisha kabisa. Kiukweli mimi nikacheka, nikamwambia Amani, mume wangu, umekunywa kidogo nini? Mbona kama umewaka hivi? Ulolokole wako uko wapi? Akasema wala si nimekulipia mahali wewe. Tena yote mimi sidaiwi, mama mkwe mimi anidai. Kwa leo mimi usiku na kukula wewe, hatulali na kesho hatutoki. Nikamwambia mume wangu, kesho tunatakiwa kuweza kwenda kanisani kushukuru, pia familia watakuwepo ujue.
Akasema kanisani tutaenda jioni na kwa ndugu tutaenda kidogo sana. Nataka nifidie siku zote ulizokuwa unawapa wengine huko. Kiukweli mimi nilicheka. Amani alinivuta na akasema nakupenda sana wewe mwanamke. Hadi naambiwa kwamba mimi nimerogwa. Hawajui kwamba mimi sijarogwa, ila tu nimeweza kunogewa. Maneno ya Amani yalinifanya nicheke sana. Tulipeana mali mabusu, akasema ulipendeza sana mke wangu. Nilikuwa sitoi macho mwilini mwako mke wangu. Yaani ilikuwa ni mimi na wewe kabisa, na wale waliokuwa wanajifanya kuja kutupongeza, wanakukumbatia wa baba wale. Unajua nilikuwa na mind sana mke wangu. Nikamwambia hebu acha wivu my love, mimi ni wa kwako bwana. Basi kweli akacheka pale, tukaingia zetu kitandani. Sasa mhaya wangu hakulaza damu. Ni kweli alinipa tendo la haja kusema kweli. Ilikuwa ni kama ndo tunaanza vile. Akaniambia najilia vyangu vya halali kabisa mke wangu. Nakupenda sana. Kweli tuliamka kwa ajili ya kuweza kula mida ya saa 6 hivi tukaendeleza game. Mida ya saa 9 tukajiandaa sasa kwa ajili ya kwenda kanisani. Tukala tena kisha tukaenda. Kiukweli tulisali, tukapitia watoto na kuweza kuaga, maana tulikuwa tunasafiri zetu kwenda kwenye fungati mimi na mume wangu mpenzi. Tulienda zetu Dar tu, hoteli ya nyota 5. Tulienda kule kwa ajili ya kuweza kula raha. Ilikuwa ni raha haswa, maana nilikuwa najaliwa sana, yani kama vile kichanga, huku nikipewa mapenzi matamu matamu sana na mume wangu. Mume wangu nakumbuka aliniambia, akaniambia mke wangu, naomba unizalie mtoto mamangu. Natamani kuzaa sana na wewe. Nikamwambia hata mimi nataka mtoto na wewe mume wangu. Tena natamani kidume, kibebe jina lako. Akasema mtoto yeyote Mungu atakayeweza kunipa na wewe, mimi nitaweza kumfurahia mke wangu. Nikamwambia sawa, amina mume wangu. Ni kama vile alijua. Unajua tulikaa fungate kama wiki moja na kisha tukarudi nyumbani. Baada ya wiki 3 mimi nilianza vijihoma homa na kutapika tapika. Amani akanipeleka hospitali, nikaambiwa kweli mzigo umo. Amani alifurahi sana sana, Amani wangu alifurahi. Na naweza nikasema alizidisha mapenzi kunipetepete. Mume wangu alikuwa anawahi sana kurudi kazini na alikuwa anacheza na watoto huku akinilea mimi. Nilikuwa napikiwa siku zote na mume wangu, kiasi kwamba wadada wa kazi walikuwa hawana kazi kupika, wao ni vyombo na kazi za ndani. Kiukweli nilimshukuru sana Mungu kwa ajili ya mume wangu kipenzi. Mimba yangu ilitimiza miezi 2, kwa nikaanza tabia sasa ya kutokupenda kabisa kufanya tendo la ndoa na mume wangu. Yaani ilikuwa ikifika usiku nachukia kabisa kinigusa, staki kitu kilichokuwa kinamtesa sana mume wangu. Maana anapenda sana kufanya tendo na mimi. Hiko hakikumfanya badilike wala. Tabia yangu alienda nayo mpaka mimba ilikuwa na miezi 5. Yaani mimi nilikuwa sijisikii kabisa mapenzi. Na kula sio mpenzi sana, kwa hiyo nilikonda mno. Kwanza uso uliharibika hadi ukoko ukawa unanitoka usoni. Bresi akaniambia, dia, iko kimimba cha safari hii ndugu yangu, kwani utazaa mheshimiwa? Sio kwa kunyonyoka huko. Nikamwambia acha tu dia. We umefubaa shoga yangu balaa. Hivi mmeo anavumilia tu? Nikamwambia shoga, sina hata hamu naye. Yaani hamu ya kufanya naye tendo siku hizi sina. Kwanza ni vita mimi na yeye. Mpaka muda mwingine ananiingilia kwa kiulazima. Ndio nanuna hata wiki 2. Jamani nachukia, spendi. Bless akaniambia, jitahidi shoga yangu. Jitahidi mume wako huyo. Nikasema sasa mimi nitafanyaje Bless jamani? Yaani sijisikii, ananiuziuzi wewe hujui tu. Bless akasema inabidi tujikaze tu. Mpatie baba wa watu. Nikasema anavyopenda mume wangu. Maana wakati niko vizuri nilikuwa napumzika wakati wa hedhi tu. Lakini Bless akasema we kweli? Nikamwambia yeye. Lakini yule unajua Amani anakupenda. Atajikaza tu. Nikasema hakuna namna. Rafiki yangu Bless alikuwa anakaa kwao bado, maana hakubahatikaga kupata kazi. Niliona nimpe mishahara yangu ya miezi 2, maana mimi sikuwa na matumizi nayo sana. Kwa nilikuwa napewa kila kitu angalau naye afanye biashara. Alifungua duka la vinywaji akawa anauza pale pombe, soda na vinywaji vingine vikali. Nilikuwa nikitoka kazini na mpitia, stories zilikuwa zinaendelea. Sasa kazini nilikuwaga nimezoeana sana na dada mmoja hivi alikuwa anaitwa Milka. Milka alikuwa ananipenda sana mimi. Na nilimchukulia Milka ni kama mfanyakazi mwenzangu kwa sababu alinizoea Nilizoeana naye kama rafiki. Yeye alikuwaga anaishi forest ya zamani, mimi nilikuwa naishi forest mpya. Mara nyingi nilikuwa nampa lift tukitoka kazini, maana nilikuwa tayari najua kuweza kuendesha, kwa nikapewa gari na baba watoto. Sasa siku hiyo tulipitia na Milka kwa rafiki yangu Bless. Tukamkuta Bless pale na mkaka mmoja hivi, walikuwa wanapiga piga tu story. Huku yule kaka alikuwa anakunywa. Mi nikamwagizia Milka bia maana anatumia. Mi nikawa nakunywa zangu tu soda. Situmitumii hizo vitu kwa sababu tayari nilikuwa na tumbo. Yule kaka alimaliza akalipia zote na zetu, kisha akaaga akaondoka zake. Tukabaki sisi wenyewe. Mimi nilimtambulisha Milka kwa Bless, lakini Bless hakumchangamkia sana. Ah, karibu. Bless alisema hivyo kuna binua midomo. Milka naye hanaga noma, akasema asante. Kwa pale tulipiga story, Milka akawa amepigiwa simu na mume wake wa kutani Mwanjelwa. Kwa sasa Milka ilibidi atuage akaondoka. Bless akaniambia, "He, na wewe jamani? Nilikuwa na mengi ya kukuambia na shangaa umebebana na shoga yako umekuja naye hapa." Nikamwambia bwana, narudi naye mara nyingi tu huyo. Na ndio kampani yangu shuleni, kwa wewe mzee wetu. Bless akaniambia, haya, wafanyakazi nyie nitasema nini, mimi sio mfanyakazi. Nikamwambia Bless, hebu acha lawama bana, haya niambie ulitaka kusema nini. Bless pale akaanza kuniambia, bwana mimi nimepata bwana mpya mwenzako. Ananipenda hatari. Na hivi kasema nitafute nyumba anipangie, maana nitakaa nyumbani mpaka lini? Nikamwambia we shoga, hongera. Asante. Nikamwambia umetafuta tayari? Eh, ndio nimetafuta, nimepata mitaa ya forest ya zamani. Nikasema hongera dia. Akasema asante. Leo kanifanyie shopping vitu vya ndani hivi, leo naenda lala naye kuzindua nyumbani. Nikasema wow, hongera. Nimuone shemeji. Na kumbe kila kitu tayari. Mimi nikajua ndo mnaanza. Nilipomwambia hivyo Bless akasema ah, we tayari. Mimi sijalaza damu shoga yangu. Safari na mimi nimepata mwanaume ananipenda na ana pesa chafu. Nikamwambia hongera shoga, akaniambia asante. Sasa nikiwa pale, mume wangu alinipigia simu. Akaniuliza uko wapi? Nikamwambia niko kwa Bless. Njoo nyumbani basi mara moja, nimepata safari natakiwa nisafiri leo. Nikamwambia sawa nakuja. Kwa nilikata ile simu nikamwambia shoga, acha niwahi mume wangu kanipigia simu na safari. Akasema oh haya poa. Kwa basi pale nikaondoka zangu, nilimkuta mume wangu anachukua lasket tayari, nikampangia nguo mbili tatu, akanipa mkwanja, akasema anaenda siku mbili tu anarudi. Nikamwambia sawa. Kwa aliondoka na gari yake. Siku hiyo iliweza kupita, kesho yake pia ikapita, siku iliyofuata aliweza kunipigia simu. Milka akasema anaumwa na ilikuwa ni Jumamosi. Nikaona okay, ngoja nikamuone. Kiukweli niliona uvivu kuweza kuendesha. Nikachukua bajaji nikaenda zangu. Nikiwa njiani, niko mitaa ya Benki Kuu huko huko Forest ya zamani, nikaona gari ya mume wangu ilikuwa inakuja kwa mbele yetu. Huyu sikasema anasafiri huyo. Unajua niliangalia vizuri, niliona kuna mwanamke mbele. Ila sikumtambua yule mwanamke kwa kusema kweli. Ila tu alikuwa na nywele nyingi, afu anacheka wenyewe, afu akatupita spidi shwa kwa mbele. Sikuona, yani haise. Nilimpigia simu mume wangu, ikaita kidogo tu akapokea. Akasema naam mamangu. Nikamwambia uko wapi? Amani. Nipo Iringa ndo narudi Mbeya mke wangu. Ah? Sasa huyu nilimuona nani? Mbona ni Amani kabisa na gari ni ya kwake. Nikakata kwanza ile simu, akapiga tena. Nikapokea, akasema vipi mbona umekata mke wangu kuna nini? Ah, nikamwambia nashangaa niko Forest ya zamani naenda kwa Milka, nimeona gari yako hapa mitaa ya Benki Kuu. Gari yangu? Mbona mimi niko nayo huku? Sasa umeiona vipi huko? Labda zinafanana. Nikamwambia mume wangu nimeona hata plate number pia ni ya gari, kwa hiyo zinafanana. Ah, mke wangu hebu relax bwana. Ifuate hiyo gari basi uitazame tena mke wangu. Mimi napita Iringa sasa hivi. Nikamwambia mbona hukuniambia kama unarudi? Ah, samahani mke wangu, unajua nilitaka kukufanyia surprise tu na ndio maana sikutaka kuweza kukujuza. Lakini ulivyoniuliza nikahisi labda kuna kitu na ndio maana nimeamua tu niwe muwazi kwako. Siwezi kukudanganya mke wangu. Kaambia sawa. Usafiri salama na kusubiri. Naye sawa. Kiukweli kwa muda huo msikilizaji nilikuwa na wenge sana. Nikakata ile simu lakini moyo wangu nyewe uliniambia kitu tofauti kabisa. Nilifika mtaa wa Milka nikashuka, wazo likanijia nimpigie video call. Nilipiga lakini haikupokelewa na ilikuwa inaandika kabisa ya kwamba inaita. Niliamua kuweza kukausha lakini nilikuwa ninaamini kabisa nililoliona ni gari la mume wangu. Nilifika kwa Milka nikakuta anaumwa kusema kweli, amelala kwenye sofa, yuko hoi kweli kweli.
Nilimpa pole na akaniambia asante dia. Nikamwambia nini shida Milka? Akasema homa mpenzi, jana usiku ilianza kwa nikasikia hovyo hovyo nikalala, lakini asubuhi nimeamka ninaumwa zaidi. Nikaona nikapime, sasa nimepima nimerudi ndo najikuta hivi hali sijiwezi. Milka aliposema hivyo nikamwambia pole shoga yangu. Na vipi dawa ulizopewa? Zipo katika pochi yangu. Nikamwambia shemu yuko wapi? Hayupo. Na binti yako naye ameenda kwao. Nilijua yule ni binti yao, iwaje sasa ameenda na kwao? Unajua sikuuliza kitu, nikasema okay, sasa vipi umekula? Hapana sijala. Nikamwambia Milka hebu ngoja. Niliingia jikoni kwake, kulikuwa kuna kila kitu. Niliminya haraka haraka viazi, nikampigia pale chips, kulikuwa kuna mayai pia kwenye tray, nikakaanga chips yai zege nini, nikamtafutia na juice pale dukani, nikamimina, nikaomba ajikaze ili aweze kula, ili mimi niweze kumsaidia kazi za jikoni, maana kulikuwa kuna vyombo kama vyote. Nje nako kulikuwa kuna nguo kama zote. Lakini Milka akaniambia acha dia, nikipata nafuu nitafanya. Nikamwambia wala hata usijali dia, acha tu nikusuzie. Kiukweli niliingia jikoni nikaosha vyombo. Uzuri ana mopa ya kudekia na mimi na kitambi changu hiki kudeki nyumba nzima. Ah, we changamoto. Yeye anakula tu kwa kususa susa. Nikambembeleza, alivyoendelea kudonoa donoa, nikaenda kufua zile nguo. Nilifua mpaka nguo za shemeji, nikaanika, nikaosha madishi, nikaingia ndani sasa kwa ajili ya kuweza kupumzika. Milka nahisi hakuwa amefikiria kitu kama hiki, kwamba naweza nikafanya shughuli za namna hii, maana alinishukuru mno na alisema kabisa kwamba Candy, wewe ni rafiki wa kweli. Sijawahi kuwa na rafiki tangia rafiki yangu anisaliti. Ona wewe una pesa ndani kwako, umezunguka na wafanyakazi, lakini umekuwa unanifanyia mimi kila kitu. Asante sana. Milka alikuwa anaongea huku analia. Nikamwambia dia usilie bana, wewe unaumwa sasa, sawa eh? Nakaa tu bila kukupikia, usijali kabisa rafiki yangu. Akasema nalia kwa mengi. Nikamwambia nini dia? Niambie tu basi tulie wote kama vipi. Kiukweli Milka alilia sana, kisha akasema dia, ndoa yangu imeingia mdudu. Mimi sizai dia. Tokea nimeolewa huu mwaka wa 4 sijai hata kupata mimba. Mwenzangu kaenda kuzaa. Kuna mtu aliniambia, sikuamini, lakini jana amerudi na fomu za bima za mtoto. Ndio nikaona kwenye begi lake wakati natoa vitu nifue. Nilimuuliza akabisha. Nilivyosema nimesikia pia, nimehakiki hilo jana. Akasema oh, umesikia si ndio? Unanichunguza, umeniwekea walinzi sasa si ndio? Okay, kweli nimezaa, kwa unasemaje? Mume wangu alinisonya kisha kaondoka, ndo hajarudi mpaka leo shoga yangu. Nafikiri tumia hapa niondoke. Nikamwambia dia, ondoke uende wapi sasa? Kwani kakufukuza? Hapana. Sasa kwa nini sasa uache ndoa yako kisa mtoto nje? Ha? Najua inauma sana dia, lakini wewe ndio mke wa ndoa na uliapa kwa shida na raha. Shida ndo hizi sasa. Naumia sana mimi. Tasa ndo nafanyiwa hivi. Kweli kisa sizao yao ndo nini? Nikamwambia my dear, hebu usijitie utasa. Ndo kwanza una miaka 26 utapata tu mtoto, wala hata usiwaze. Na kuhusu kuzaa, sababu wewe huna mtoto my dear, sio? Wanaume hawanaga maana. Anaweza kukusaliti hata kama umemzalia watoto 100 na akaenda kuzaa 101 nje huko. Kwa wala hata usinungunike dear. Sawa? Wewe una imani. Kama una imani, basi mpigie Mungu goti, sali, na mimi nitakusaidia sasa hivi tu sali dia. Mungu kakuumba, alisema tuje duniani tukazaliane, tuijaze dunia. Hivyo tutasimamia hilo. Huku tutahangaika hospitalini dia, utapata tu watoto tena mapacha, usijiite wewe tasa bwana. Wakati wa Mungu bado hujatimia kwako. Kwa hiyo kiukweli nilimshauri sana rafiki yangu Milka. Milka alinielewa na akashuka sasa na kuacha kulia. Nikamwambia wewe, kuanzia sasa hivi lia na Mungu. Yeye asikuone kama wewe una huzuni wala una maumivu, sawa? Milka akaniambia sawa. Kwa hiyo tulipiga sana story sana siku hiyo. Niliweza kumpikia pale wali kwenye rice cooker yake, Na mboga pia nikaunga, na mida ya saa 12 nikaondoka na mimi nikapokea bwana. Na muda huo alikuwa ana nafuu tayari, naona dawa sasa alizokuwa amekunywa zilianza kufanya kazi. Nilimpigia dereva bajaji akaja akanifuata. Nikiwa njiani simu yangu iliweza kuita. Alikuwa ni shoga yangu Bless, nikapokea bila hata salamu. Akaniambia, naona una ushoga wewe na Milka umeiva sasa kweli kweli siku hizi. Nikamwambia kwa nini unaniuliza hivyo? Ah, unaenda na kushinda huko, mimi hata uniambii. Nikamwambia kwani umejuaje kama mimi nipo kwa Milka? Kwani siri? Nimekuona hapo. Nikamwambia wapi umeniona? Nimekuona Forest bwana. Nikamwambia kweli nilienda kumuona kwa sababu anaumwa alikuwa. Haya bwana, mimi nakusalimia tu kama uko poa basi. Nikamwambia okay poa. Haya. Bless akakata simu. Kama aliniona kwa nini asiniite? Unajua nilipuuza, maana namjua huyu ana wivu wivu tu. Basi nilifika nyumbani nikamkuta mume wangu anacheza na watoto. Na inaonyesha ameshaoga na amebadili nguo, kavaa zake tu track za nyumbani tu. Alisema yuko Iringa. Ina maana Iringa ni karibu sana hivi. Unajua niliuliza huku namtizama, mume wangu akaniambia mke wangu, umerudi mama? Nikamwambia eh. Anaendeleaje Shem? Nikasema anaumwa, ilibidi nimsaidie kazi zote pale kwake. Okay, pole sana, Mungu amponye. Amina. Kiukweli sikujua kuna nini, lakini kila nikimtazama Amani, yani moyo wangu ulikuwa unaniuma. Niliingia jikoni nikapika msosi ule ambao yeye anaupenda, nikaandaa tukala, kisha tukaenda chumbani. Mume wangu akasema, mke wangu, uko sawa? Mbona kama una mawazo sana na huna raha? Nikasema tu hamna, niko sawa, wala hata usiwe na shaka, labda tu ni uchovu labda. Oh, pole mke wangu na hali yako hiyo, lazima uwe umechoka. Ila mke wangu, naomba siku nyingine kama unatoka nijue unakoenda, sawa? Okay, sawa. Mume wangu pale akanibusu, akaniambia usiku mwema, akageuka akalalia tumbo. Kisha baada ya dakika 2 akaanza kukoroma. Kiukweli nilishangaa, maana hakutaka hata kuomba penzi, maana ndio wimbo wake wa taifa. Lakini leo kalalia tumbo, kauchapa usingizi na koroma tu. Ni kama yule alichoka sana. Unajua mimi mpaka nikaingiwa na mashaka, mume wangu ni lazima hata achoke vipi kuomba penzi ni lazima. Lakini siku hiyo hakuomba. Mabadiliko ya Amani yaliendelea kuanzia hapo kusema kweli. Alikuwa ni mtu ambaye yuko busy sana kiasi kwamba hata muda wa kukaa na watoto wake akawa hana sana. Anajali vyakula na chochote mkitaka, lakini muda hakuwa nao kabisa kukaa na sisi. Kila siku ilikuwa na kazi ofisini. Anasafiri au anachelewa, ametingwa na kazi, vikao vya usiku. Yaani nilikuwa naamini sababu hakuaga muongo, lakini muda unavyozidi kwenda, unajua lazima ujikute mtu unajiuliza sana. Niliona sasa haya yananizidi, nikawaza nimfuate tu shoga yangu Bless ni anishauri. Nilimpigia simu, Bless akaniambia ipo dukani, nikaenda. Nilimkuta pale nikaanza kumsimulia yanayoendelea kwenye ndoa yangu. Bless akaniambia wewe nawe wivu tu umekujaa. Sasa wewe hutaki mpa hiyo tamu. Yeye kaamua kuwa busy na kazi ili ajisaulishe tena. Unawaza unasalitiwa. Wewe ukoje shoga yangu? Kusema kweli ndio nikakumbuka, nikasema lakini ujue Bless, mimi moyo wangu utulii. Ubize kwa mume wangu umezidi. Acha hizo bwana, kwani wasiwasi wako ni nini? Kuachika au? Nikamwambia wala. Mimi na Amani hatuwezi kuachana. Hata kama anachepuka atachepuka tu, lakini atarudi hapa hapa kwangu. Bless akaniambia unajiamini sana shauri yako. Nikamwambia najiamini kwa sababu mimi ni mke wake. Kwa huko nje huko hana mke, ana michepuko tu. Haya bwana. Basi pale tukapiga piga story. Sasa nikamuuliza kuhusu PDG wake huyo. Bless akaniambia yupo na anampenda hatari. Akaniambia kwamba anataka kuzaa naye kabisa. Nikamwambia we shoga yangu, si umesema mume wa mtu sasa, kwa nini uzae naye bila makubaliano? Unajua wengine ukibeba tu mimba hakutaki tena. Nilipomwambia hivyo Bless akaniambia umeanza nawe bwana, vivu wako tu. Yaani shida yako tu moja tu shoga yangu. Kuolewa na Amani unaona kama vile ndio umemaliza shida zako za dunia. Sasa hapo mimi shida yangu nini? Kuzaa na mwanaume wangu? Ni nimejiwekea bima ya maisha. Unataka wewe tu ndo uzae na tajiri, sio sisi, si ndio? Nikamwambia jamani Bless, mimi sikuwa na nia mbaya. Nilikuwa tu nakukumbusha usije kosa. Bless akanikatisha kwa sababu na mimi sitaki ushauri wako bwana, achana mimi nizae na mwanaume wangu. Nikamwambia sawa. Kwa pale tuliongeongea, lakini yeye alikuwa amekasirika kusema kweli.
Na mimi sikutaka kuendelea kumkaba, nikamwaga nikaondoka zangu. Nilienda nyumbani kama kawaida, mume wangu akanipigia simu kwamba anasafiri ghafla, anakuja kufuata nguo na kuondoka. Nikamwambia okay sawa. Aliondoka zake na akasema atarudi baada ya siku 3. Kesho yake nilienda dukani kwa Bless na sikumwambia. Nilikuta tu milango imefungwa. He, huyu leo hajafungua duka. Ikabidi nimpigie simu, ikaita mara kadhaa na ndipo akapokea. Akasema vipi? Nikamwambia nilikuja kuongea na kutana na kufuli huko kwako nije. Akasema mimi nimesafiri, nimefuata mzigo Tunduma, sipo. Nikamwambia sawa. Nikaona acha tu niende zangu kwa Milka. Yaani mguu unawasha kuzunguka na mtumbo wangu huo. Baada ya siku 3 mume wangu aliweza kurudi na hapo hakuwa hata na hamu na mimi kabisa. Maisha yaliendelea hivyo. Mimi nakazana tu kusali, kumwombea mume wangu na ndoa yetu. Nikiwa nina mimba miezi 8 mwishoni mume wangu alibadilika tena, akawa anawahi kurudi, ananipenda na anadai kabisa kwamba anataka penzi sasa. Nilikuwa nashangaa sana, yani imekuwaje huko alikokuwa? Sikujua mie, zaidi tu kwamba nilifurahi tu maana muda mwingi sasa nilikuwa nashinda na mume wangu. Nilitimiza miezi 9, nikawa nasikilizia tu siku za makadirio kushusha mzigo. Siku moja nilikuwa nimelala wanangu na wadada wa kazi walienda kwa mama huko Sai. Kwa nikabaki mimi na mume wangu tu. Wote tulilala, lakini niliposhtuka nikaona nikafate maji ya kunywa. Kwa nilitoka chumbani niende jikoni, ndipo nikaanza kusikia mabishano, lakini sauti zilikuwa zinasikika ila sijui walikuwa wanabishania nini. Nilisogea ndo namuona sasa Bless na mume wangu wanabishana. Bless amekasirika akawa anasema nataka Kendi ajue tu nimechoka. Ajue labda akili ndo zitakukaa vizuri. Mimi niliwasogea nikasema nini kinaendelea hapa? Amani alitaka kusema lakini Bless akasema Kendi nisikilize. Iko hivi. Mume wangu akamkatisha akasema mke wangu hebu nisikilize mimi. Bless akasema no, Amani muda wako wa kutaka kusikilizwa umeshaisha. Wewe si nilikwambia umwambie hukutaka. Acha mimi sasa niseme. Umemwaga mboga na mimi namwaga ugali. Nikajua pale, mbona mimi sielewi kuna nini? Amani akaniambia Bless, na kuheshimu sana unajua. Na sasa kabla hajamaliza nikaona maji yananimwagikia. Nikajua ehe, tayari safari ya leba hii hapa. Nikasema mume wangu mambo yameiva. Naomba unichukulie kwanza begi langu na kila kitu changu. Naona kabisa safari hii hapa. Akasema vipi kwema? Nikasema chupa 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 imepasuka. Bless alinitazama bila hata kusema kitu, akabinua tu midomo kwa dharau. Mi sikuelewa, maana mimi najua yeye ni rafiki yangu, kwa nini sasa nifanyie dharau? Nadhani hakujua kama nimeona, maana alianza kujikanyaga kanyaga baada ya muda. Akasema hey dia, tayari mambo eh? Mimi nikasema nakuja. Nilijawa na mawazo mno kichwani mwangu kwamba nini kinaendelea hapa. Bless kwa nini abenue vile midomo yake ile mikubwa? Sikupata jibu, lakini mara uchungu ulianza taratibu, unauma, huku muda unavyozidi kwenda basi uchungu na unazidi kuongezeka. Nilienda chumbani, yeye nilimwacha pale. Nilienda kubadili nguo, nikatoa nguo yangu ya ndani na kuvaa dera jingine. Hapo uchungu unazidi kukolea na haupumziki wala nini. Nilivaa, mume wangu alishatoka na mabegi kupeleka kwenye gari. Nilijitahidi sana, nikatoka nikakuta ana deki pale sebleni. Yupo na ndoo anadeki yale maji. Wakati huo Bless kasimama anamtizama. Alimaliza akapeleka ndoo nje kisha karudi kunifuata. Sasa mimi uchungu umechacha asikwambia mtu. Akalishikilia mpaka nje. Nikapanda kwenye gari, Bless alikuwa anatufuata. Akasema kama mnaenda basi nitawatazamia nyumba. Amani akasema tunashukuru, lakini naona bora tu uende kama ni kwako au wapi, hapa kwetu tunapafunga. Bless alivimba kweli kweli. Mume wangu akafunga, mimi nasikilizia tu uchungu jamani, ni mkali sijapata kuona. Na haupumziki, yani kama mimba ya Brigita hivi. Yaani uchungu unauma, unapumzika, ila hii ya safari ilikuwa kali. Mpaka nikawa nashindwa kuvumilia. Naguna naguna, nikaanza kulia sasa. Mume wangu alikazania sana kufunga milango kisha akaenda kufunga geti. Hapo Bless yupo uwanjani. Sijui walibishana nini tena. Nikaona tu anaondoka zake Bless kwa miguu, maana Amani alitoka kwa ajili ya kwenda hospitali. Uchungu ulikuwa ni mkali mno. Nilihangaika sana. Tulifika hospitalini kupimwa njia bado kabisa, wanasema hivyo. Nye nilichoka. Sasa Amani hakuondoka, maana alinipeleka Uwata, chumba cha peke yangu, na muuguzi anaruhusiwa. Basi nilikuta nazunguka huku na huko, nashika kitanda, nainama, nainuka, uchungu umenikamata. Amani ananisaidia kunishika, naona kero, naumia sana, naumia mno. Nilikana huo uchungu masaa 8 hapo nakojoa na kutaka kufanya haja kubwa mara kadhaa, lakini usiku mwingi ndo ulichachamaa. Nikapimwa njia wakasema tayari.
Kwa sasa hapo ilibidi nipelekwe leba. Nikahangaika nikapokea kabebi kangu mwenye kalikuwa kanalia hatari. Manesi akasema haya, mshike mwanao mweke kifuani akutambue. Na kweli niliweza kumweka yeye hapo, vurugu analia hatari. Wakasema umepata baby boy, hongera dia. Nilifurahi sana sana sana. Kusema kweli nilimshukuru Mungu. Nilikuwa nataka mtoto yeyote, lakini ukweli wa moyo tayari nina mabinti wawili. Hivyo nilitamani sana wa kiume abebe jina la babake. Nilisafishwa vyema na mwanangu pia wakamwandaa, kwa nilipelekwa mimi na mtoto wodini. Amani alikuwa ananisubiri tu, ana haha huko bara. Alivyotuona alifurahi sana. Akapewa mwanae akaambiwa ni baby boy. Amani alinikumbatia na kuweza kunibusu, akaniambia asante Mungu. Asante sana Mungu wangu kwa kunipa mrithi wangu. Asante sana mke wangu kwa kuweza kukubali kunizalia. Nakupenda sana. Nikamwambia nakupenda pia mume wangu. Nikiwa naongea na mume wangu ilikuwa ni majira ya kama saa 5 hivi sikosei, majira ya usiku. Muda huo huo akaja Milka. Nilishangaa, mume wangu akaniambia alipiga simu yako, nikapokea mke wangu maana alikuwa anapiga sana, ndo nikamwambia uko hapa. Milka akaniambia hongera rafiki yangu. Nilikuwa Tukuyu kwa mamdogo, lakini imenilazimu kuweza kuja maana najua kabisa unahitaji mtu wa kuweza kukutunza. Nilifurahi, nikamtizama nikatambua upendo wake kwangu. Akaniambia hongera mpenzi na pole kwa kazi. Mimi nikacheka. Akaniambia ehe, umetuletea nani? Nikasema baby boy. Ah wow, ndio hongera shem, naomba nimshike mwanetu. Mume wangu akampa, akasema hey, jamani, mbona ni Amani mtupu huyo? Mimi nikacheka. Akasema kama una photocopy machine. Kiukweli mimi nikacheka sana. Alikuja na chupa ya chai, ina chai na uji wa pilipili manga, alinimiminia pale na nilikuwa nina njaa. Nikanywa chai kwanza, kisha baada ya muda nikanywa uji. Kiukweli nilimshukuru sana. Alipiga story, muda ukaenda. Ikafika majira saa 8 za usiku, manesi wakaja wakasema inabidi abaki mmoja tu. Milka akasema Shem kapumzike, mimi nibaki naye. Mume wangu akasema hapana Shem, usijali, siwezi kuacha hao peke yao. Milka akasema sawa basi, asubuhi niko hapa na misosi Shem, wala hata usijali. Mimi nikamwambia Milka asante sana mpenzi wangu. Akasema usijali, wewe ni rafiki yangu, hili ni jukumu langu. Nikamwambia asante sana kwa upendo wako. Aliaga akaondoka zake. Kwa mimi nilibaki sasa na mume wangu na kachanga ketu. Lakini nilijiuliza sana kuhusu Brace. Mbona Brace kawa hivi? Nini alitaka kuniambia? Na kwa nini ameona mwenzeni na uchungu lakini hajataka kuweza kunisindikiza? Na kwa nini amenibinulia midomo rafiki yangu muda wote ule? Mbona kama ananiigizia? Kuna nini kinaendelea? Unajua mimi Brace nilikuwa namjua sana, maana ni rafiki yangu toka nitoke, nikajua kabisa kuna jambo sio bure. Lakini sikuweza hata kuhisi ni jambo gani. Nilivyoona mawazo, nilivyoona nikana na mawazo sana, nikaona nimuulize Mister, nikamwambia mume wangu, kwa nini kinaendelea kati yako na Brace? Nilipouliza swali Amani alishtuka. Ah, sijakuelewa mke wangu. Nikamwambia hivi, nakuuliza nini kinaendelea? Maana sijaelewa nilivyowakuta pale. Ah, hakuna kinachoendelea, yule si rafiki yako? Nikamwambia ndio rafiki yangu, naona kama vile amebadilika sana sasa hivi. Yeye sio mtu wa mimi niko na uchungu, asinisindikize. Achana naye bwana, mimi ninavyoona anapenda sana kupanda watu vichwani na anajiona yeye ni bora sana kuliko wengine. Anachotaka yeye ndo anataka kifanyike. Mimi sipendi bwana kabisa, nimekaa kimya kwa muda mrefu na hana adabu kabisa rafiki yako. Kiufupi sio rafiki mzuri kwako, anakutumia tu yule. Mwangalie bwana. Shemilka kapiga simu, nimemjuza una uchungu, tuko hapa hospitali. Katafuta sijui usafiri gani karudi Mbeya, maana alikuwa yuko Tukuyu. Kapiga simu kasema uko leba. Kapika chai, uji, maana najua kabisa kitu gani utahitaji. Sasa huyo ndo rafiki na ana heshima sana shemeji yangu yule. Ila huyo Brace rafiki yako hapana mke wangu. Kwanza ana roho mbaya sana. Nikasema lakini mume wangu mbona unapatana naye sana tu, imekuwaje? Ah, mke wangu bwana, nilikuwa napatana naye kwa sababu nilikuwa sitaki uone kama mimi simpendi rafiki zako. Lakini nilikuwa najikaza tu. Akasema sawa, kweli leo nimeona na tofauti mkubwa sana na nimeshangaa. Sasa mlikuwa mnabishana nini mume wangu? Ah, nilikuwa namwambia sitaki awe anaongea ongea na wewe maana sipendezi naye bwana. Ndo akasema oh, sijui huyu unapaswa uweze kujua kuliko mimi sijui kuona. Namwambia yeye maana ni mara ya pili namwambia. Kwa akahisi mimi labda naogopa wewe usijue ukajua kama simpendi. Ah, maana nilifikiria vibaya mume wangu. Ulifikiria nini? Ah, nilikuwa sijui kuna kitu gani unanificha ujue. Labda aliwahi kukuona ukichepuka huko kwa utaki mimi nijue.
Hapana mke wangu, hebu usinifikirie mawazo yamekuchepuka tena. Mimi nakupenda sana wewe. Haya, sawa. Kwa ukweli tulilala pale hospitalini. Asubuhi na mapema alikuja Milka na supu ya kuku, yani supu kama mchemsho, maana ilikuwa ina hoho, viazi kadhaa, vitunguu, sijui karoti, na alileta kuku mzima. Hanaga kuku, hata sijui alitoaga wapi usiku ule, na sijui aliamka saa ngapi kupika. Jamani, kiukweli nilimshukuru sana. Alinipakulia pale nikaanza kula pale. Alimwambia mume wangu, nawe kula shem, najua una njaa na ndio maana nimeleta mzima. Mume wangu alivunga, lakini njaa ilimtandika akakubali. Kwa hiyo tulikula haswa huku Milka akiwa na mtoto. Tukiwa tunakula alikuja mama akiwa na wadogo zangu pamoja na shoga sasa Bless. Mama akasema, mwanangu hongera, nisamee sikuweza kuja, watoto wenu walipata homa sijui nini, ilibidi nihangaikie hospitali. Mimi nilishtuka nikasema, mama, kwa nini sasa kusema? Ah, niliwaficha maana nyie pia mlikuwa na jambo lenu mwanangu, vipi? Mume wangu anaendeleaje? Nikasema yuko hapa, hana usemi, yuko tu na anti yake Milka. Bless akadakia akasema, nimekutana na mama hapo nje. Vipi umejifungua mtoto gani? Nikamwambia kiume. Ah. Yaani kama vile hakusikia vizuri. Nikamwambia kidume cha mbegu. Mama akasema, ah, umemzaa mkwe wangu kabisa, maana umefanana mno. Bless akakosa pose kabisa. Unajua sikumuelewa, ni kama vile hakupenda. Amani muda wote alikuwa yuko kimya. Alimaliza kula akamshukuru Milka na mama akasema, jamani ni nani huyu na mie nimshukuru? Bless akasema, shoga mwana huyo wanafundisha naye huko ndio kanibadili. Mama akasema, jamani karibu nyumbani mwanangu, unaitwa nani? Mimi nikadakia nikasema anaitwa Milka mama, ni rafiki yangu sana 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 mama. Mama akasema asante mwanangu, barikiwe, karibu nyumbani mwanangu. Milka akasema asante mama, usijali, nitakaribia tu. Mama akasema siku una muda unataka kuja nijuze mwanangu siku moja kabla, umesikia? Milka akasema sawa mama. Basi mama alikuja pale na masupu nayo akaweka pale. Bless alikuja mikono mitupu tu. Muda wa kuona wagonjwa ulipita, wakaja kutolewa. Milka akasema mama usipike bwana, baadaye mimi napika mimi. Mama akasema mwanangu asante sana. Mimi pale nikauliza kuhusu watoto. Mama akasema watoto wanaendelea vizuri, nafikiri walikula kitu kibaya maana walikuwa wana hara tu. Kwa hiyo niliwakimbiza hospitalini leo, wameamka poa, wanafanya fujo. Nikasema asante mama. Basi mchana Milka alileta ndizi laini Uganda na nyama ya kuku. Nikala, na baada ya kula daktari aliweza kuniruhusu nikarudi kwangu. Maana Amani alikataa nisiende kwa mama, akaomba mama aje. Basi Bless alisema anasafiri, mimi sikujali, ila Milka alikuwa anakuja kila akitoka kazini. Anasaidia pale kazi zote za nyumbani, anapika, anaondoka jioni ndo anaondoka. Anakuja navyo vya kupika nini na nini, mpaka mama akawa anasema, huyu sasa ndo rafiki mwanangu. Mimi muda nacheka. Nilimaliza wiki mbili, siku moja nilikuwa nimejipumzisha tu mchana, mara message ikaingia. Nikafungua, iliandikwa kwa taarifa yako, mmeo anakusaliti, ana mwanamke anampenda na kampangia na sasa hivi ana mimba yake. Ulidhani umepata eh? Umepatikana bibi wewe, kutesa kwa zamu. Bye. Unajua mpaka kwanza tumbo liliniuma. Mpaka tumbo likanicheza. Soma sihara. Kwanza nilipatwa na homa ghafla. Homa ghafla kabisa. Hivi haya ninayoyasoma ni ya kweli ama nayaota? Nilisoma tena, ni vile vile nilivyoona. Nikajiuliza hii message imetoka kwa nani? Ngoja nijue kwanza. Acha kwanza nimpigie kwanza simu. Kwa sasa nilimpigia simu, iliita kidogo tu. Kisha nikasikia mtumiaji uliompigia anaongea na simu nyingine. Nikakata. Nikapiga tena ikaita kidogo. Kisha maneno yale yale ndio nikajua sasa huyu ameniblock. Sasa sikujua ni nani aliyetuma ile message. Kwa niliamka pale nina usingizi kweli kweli. Kwanza usingizi wote ukakata. Nikawa na kiu kama niko jangwani na hema kama vile nimetoka kushindana mbio za marathon. Niliamka nikatafuta maji nikanywa. Mama alikuwepo ujue. Kwa hiyo sikutaka kumsemesha. Kwa sababu kama ningemwambia ningemtia hofu. Nilitaka tu kwanza kuweza kujiridhisha kwanza mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikarudi chumbani, na baada ya kuweza kurudi chumbani nikatuma message nikamwambia, we nani? Kama mwanamke kweli unaniblock ili iwaje? Pokea simu kama unajiamini. Message ikaenda. Nilikuwa sina uhakika kama atanijibu, lakini alijibu.
Kumbe kani block, lakini message anazipata. Akajibu, sina muda wa kuongea na wewe. Kazi yangu ya kufikisha ujumbe nimeshaifanya, sasa niongee nini tena? Unataka nikusimulie mwanaume wako anavyomaliza mwanamke mwingine kitandani? Au unataka nizungumzie ududu wa mume wako jinsi ulivyokuwa mkubwa? Ha? Kwa mwili huo, shoga yangu, unajitahidi kuhimili vishindo, lakini ndo hivyo. Umetanuka, mume wako anatafuta vitu vinavyobana sasa. Hadi kampangia mtu na mimba kampa. Kiukweli nilikasirika. Nikasema mimi anijui huyu. Ananiumiza sana, lakini kama ndo vita acha sasa tupigane. Yes, anataka kunibomoa. Hajui kwamba mimi sasa nishakuwa sana tu mchepuko wa watu. Najua kumkera mtu. Nikamjibu, ah, kumbe kampangia. Mimi nilijua kamjengea, kwani kupanga shingapi? Hata mimi tu naweza nikampangia huyo mtu wako. Hebu mwambie aje nimpe kodi kama anataka. Yaani nyewe wajinga kweli kweli, mnaringa kupangiwa. Watu wanamiliki mijengo yao. Hebu nitolee mimi shombo zako huko. Kama yuko naye na wana furaha wana enjoy. Mimi wananifuata wa nini sasa? Mume wangu ni mwanaume kweli na lijari haswa, na ni kama jogoo la mchana. Yake majalala usiku, kichwa chini, mabawa ashayakunja kimya, bandani anawika kwa mkewe mfululizo. Anawika saa 7, anawika saa 10, na baada ya hapo ni mfululizo kuwika mpaka kuna kucha bibi we. Kama umetuma ujumbe rudisha na majibu, mwambie hivi hawezi kushindana na mshindi aliye shinda tayari. Na umwambie kwamba mimi ni mke na sio mchepuko kama yeye, nakula, navaa, natembea tena kwa gari vile ninavyotaka. Kwa hiyo sina shida, kwa raha zangu mwenyewe na enjoy. Naye akae sasa, akaze mkanda, awe mke kama alishaye kusikia masikio yanazidi kichwa. Labda ajigeuze awe punda. Mwambie kila mtu ashinde mechi zake, mimi sijamtafuta na sijataka kujua. Hivyo naye akitulize, apigane vita yake. Na kama ni wewe mwenyewe basi umejitumia ujumbe huu, ujumbe ukufikie, mme wangu simwachi abadani asilani. Alafu hii ni message ya mwisho na kutumia. Sawa wewe, mimi mke wa mtu na nina majukumu kibao ya kufanya nyumbani kwangu na familia yangu pia. Sina muda kuweza kujibizana na mpumbavu kama wewe uliyechoka, huna mbele wala nyuma, unatafuta pa kufia, nyani mzee wewe. Nikatuma ile message ikaenda. Ilimfikia. Akaanza pale kuporomosha matusi. Yaani ile matusi ya kizamani, alitukana sana. Mimi wala hata sikumjibu. Nikajikaza sana. Wakati anatukana kuna message iliandika. Akasema, shukuru Mungu huyo bwanako ni mshamba mshamba, na maana alikuoa. Maana ulishachunda, ulihangaika na wanaume wa kila design, ulikuwa unatiwa hovyo hovyo na kutelekezwa na kipaka chako juu, unajipya gani wewe? Huyo mumeo ni nzi tukafia kwenye kidonda, basi na wewe unajiona umepata. Sasa unajua huyu mtu aliandika message, unajua aliandika matukio mengi sana kuhusu matukio yangu yaliyopita kabisa kabisa. Wewe mpaka mimi nikashtuka. Huyu mwanamke ni nani? Mbona kama vile ananijua sana kiundani maisha yangu. Ni nani huyo? Ina maana ni mtu wangu wa karibu anafanya hivi. Unajua nilijiuliza lakini sikupata majibu. Nikiwa katikati ya sakata, Milka alikuja chumbani. Nilitabasamu kumuona nikasema karibu shogangu. Akasema asante dia, mmeshindaje? Nikamwambia salama za kazi. Ah, salama kabisa, tumekuja na wageni shogangu ofisini, walitaka sana niwalete, nikashindwa kukataa, si unajua. Nikasema ina shida mpenzi. Akasema mama amewakaribisha, anawahudumia soda. Nakwambia na uzuri na mie nilinunua vikeki ndo nimewahudumia, sasa wanakula, twende basi wakuko wakakuone. Nikasema asante sana Milka. Nilivyomsikia nasema hayo nilijisikia huzuni sana, maana nilikuwa nina langu moyoni. Nikajikuta machozi yananitoka. Milka akaniuliza nini dia, mbona unalia? Nikasema Milka, kwanza asante kwa kuwa rafiki yangu. Milka akaniambia siku zote dia, mimi mbona nakupenda toka moyoni. Umekuja shuleni, umeona kabisa mimi sikuwa na rafiki, maana sikupata kuweza kufanana na kuendana na mimi. Lakini ulivyokuja nikajua kabisa nimepata rafiki. Kwa hiyo siwezi kukusaliti wala kukuacha wakati wowote ule. Naomba na wewe usiniache my dear. Nikamwambia Milka, hebu naomba sana Mungu atujalie upendo huu wa dhati udumu. Nimeamini urafiki sio kuweza kumjua mtu muda mrefu, ila ni nani yuko kwenye maisha, yaani ni nani yuko kwenye maisha yako na kukujali bila kupima mmejuana lini. Niliposema hivyo Milka akaniambia ila kweli dia, unachokisema ni kweli, na wala hata usilie mpenzi. Nikamwambia nina jaka moyoni ujue, inanitesa sana Milka. Kuna wageni lakini natamani sana tuongee. Akaniambia niambie dia.
Wageni watatusubiri. Nikamwambia hapana, tukaone kwanza, ila wakati najiandaa hebu soma message kwenye simu yangu. Message gani? Nikamwambia wewe soma, chukua. Kweli akachukua simu akafungua. Nikamwambia hiyo soma hiyo message hiyo namba ya juu soma. Kweli Milka akaanza kusoma wakati mimi nilikuwa najiandaa kuvaa vizuri na kuchana nywele zangu angalau sasa nionekane nimependeza. Nikapala na kipoda, Milka alisoma akashangaa. Milka kwanza akaniambia dia. Nikamwambia twende kwa wageni kwanza. Sawa, ila pole mpenzi. Nikamwambia asante. Kwa tulitoka pale na mwanangu mpaka sebleni. Nilikuta walimu wako 10, wapo sebleni, wa kike wambea wako 6 na wa kiume 2. Niliwakaribisha kwa furaha maana kuwaona kwangu ilikuwa ni faraja sana. Walinipa hongera sana na nilishukuru. Walikuja na pesa kama shilingi 200,000 na nguo nyingi tu za mtoto na vitenge vyangu nini, maana tulikuwa tuna kikundi shuleni cha Chida na Raha. Ndio huwa tunafanya hivi, japo kwangu kama vilizidi kusema kweli. Milka alienda jikoni akawa yuko busy na mama huko, wakati walimu walikuwa wakipokezana kuweza kumshika mtoto. Kwa niliweza kumpigia mume wangu na kumwambia kwamba nina wageni. Akasema bwana, siko mbali mimi mke wangu ndo narudi kwao, niko hapa St. Mary's shule. Hapa nafika sasa hivi hapo. Nikamwambia sawa. Kweli mume wangu alifika kuchelewa, nikawatambulisha pale kwa mume wangu, kisha nikawatambulisha na walimu pia. Nilimuita na mama akawasalimia. Basi mwenyekiti wa kikundi akasema sisi kwa niaba ya shule tumekuja kuwaoneni na kuwapa hongera kwa kupata baraka nyumbani kwenu. Na najua utakuwa unajiuliza kwa nini wewe umekuwa tofauti, kiwango tofauti, yani umepata kiwango tofauti na wengine, wewe cha kwako kiko juu. Yote ni namna ambavyo unaishi na wenzako shuleni. Shemeji, unajua mke wako amekuwa ni mtu mwema sana mwenye upendo. Mtu akipatwa na tatizo analibeba kama la kwake, na kwenye raha pia anatoa na zaidi, kitu ambacho kilichoacha upendo kwa watu. Kwa naomba Mungu awabariki sana, muwe na upendo huo. Na sisi tunawapenda sana. Sasa mwalimu yule alipozungumza hivyo, mume wangu akasema asanteni sana, na kigezo mojawapo kilichofanya nimpende ni upendo alionao. Basi kweli walimu pale wakacheka, mara mama pamoja na Milka wakaanza kuandaa meza. Waliwasaidia na wadada wangu wa kazi. Nilishangaa wamepika saa ngapi? Walipanga meza kisha wakakaribisha. Wale walimu walishukuru mno na kunyanyuka. Mama aliweza kupika pilau na wali maji, nyama ya ng'ombe, kuku, kachumbari, yani meza kusema kweli ilichafuka. Hapo kuna juisi na soda na bia pia kama wanaokunywa wanywe. Walimu walipakua na kunywa kila mmoja kila alichokuwa nakitaka. Kwa story sasa ziliendelea na vinywaji viliendelea. Walikaa pale mpaka mida ya saa 1 hivi ndipo wakaaga kwamba wanaondoka. Waliondoka, nikabaki mimi na Milka pamoja na mama na mume wangu. Niliwauliza walipika saa ngapi? Mama akasema Milka mbona aliandaa mapema sana, ndio maana. Basi mimi nikasema asante. Mume wangu aliaga anaenda kuoga kisha apumzike. Mimi na Milka tukaenda chumbani na kulalia. Milka akaniambia hivi, pole mwae kwa jambo hilo, na nashukuru tu umemjibu vema sana. Naomba usimkasirikie shemeji kwanza, ila tufanyie kazi hili, maana kuna mawili. Mtu huenda anakuonea, anataka kuwagombanisha wewe na mume wako, huenda anamtaka mume wako, au ana wivu na wewe, hapendi maendeleo yako. Kwa unaweza kulianzisha afu mumeo ukakosana naye. Hebu naomba unielewe. Shemeji yangu mimi namjua, hawezi kufanya hiki kitu. Nikasema Milka kweli eh? Akasema eh. Nikamwambia asante sana kwa ushauri wako. Akasema basi tuko pamoja. Sasa wewe jifanye kama ujali, siku mbili vizipite, tumtafute huyu mtu kwa namba nyingine, maana tukianza leo atajua ni wewe. Nikasema sawa dia. Basi kweli niliongea sana na Milka na alinishauri, akakaa pale na kuondoka zake baadaye baadaye. Ile namba iliendelea kunitukana kila siku, lakini mimi sikumjibu. Nilivyoona nazidi nikamtumia message moja tu, nikamwambia sikiliza, mimi siachani na mume wangu kisa mpumbavu kama wewe tu ambaye umefeli maisha. Tutaona.
Mimi sikujali wala nini, naona kama anajisumbua tu kwa sababu mume wangu mpaka amua kuniweka mimi ndani it means kwamba ananipenda. Mpaka kanioa it means kwamba ananipenda. Kwa hiyo ni mchepuko tu, hana lolote lile. Hawezi kunifanya kwa lolote na sitishiki kwa lolote. Basi zilipita siku mbili, Bless akaja na nguo, akasema amerudi eti alisafiri na mpenzi wake. Alileta nguo za wanangu, mimi nikamshukuru sana na akaniambia niambie shemu jambo, nikamwambia jambo. Yuko wapi? Nikamwambia yuko kazini. Ah, basi kwema siku hizi kwani? Nikamwambia ndio kwema, kwani vipi? Ah, unajua uliwahi kulalamika haeleweki mbona? Bless aliposema hivyo nilitamani nimwambie, lakini moyo kama ukakataa hivyo kasita kumwambia kuhusu jambo ambalo lililonikuta. Nikamwambia okay, mbona mimi na mume wangu alishaisha, tumemalizana, saizi yuko poa tu. Ah, basi hongera, atakuwa alifurahia baby boy. Nikasema ya, alifurahi kwa kweli. Basi hata mimi pia nina mimba dia, nimeamua tu kuzaa sasa hivi na bosi wangu. Nikasema hongera. Yeye amesemaje? Amefurahi tu. Nikamwambia okay sawa, hongera sana dia wangu, nimefurahi pia. Basi mimi na Bless pale tukaendelea na story. Alikuwa ananiuliza mimba zinakuwaje kwaje, basi nikawa namuelezea. Yaani ili mradi tu story. Tukiwa kwenye story ilikuwa ni tumekaa nje, mara geti likagongwa. Nikasema karibu, pita geti dogo. Kweli akalisukuma, akaingia Mwalimu Idris. Mwalimu Idris ninafundisha naye na alikuja siku ile kuweza kuniona. Nilimkaribisha akakaribia. Idris alivyomwona tu Bless alishtuka. Nikajua labda kamtamani, basi nikamtambulisha, nikasema huyu rafiki yangu wa utotoni anaitwa Bless. Akasema huyu ni rafiki yako wewe? Nikasema ndio. Bless alikuwa amemkazia macho kiasi kwamba mpaka nilihisi kuna kitu kati yao. Idris akasema haya, mimi nimeleta tu bahasha hii, kuna mwalimu mwenzetu yule Dennis anaoa, anaomba uwepo wa kamati, uwepo kwenye kamati. Nikasema sawa, haina shida, bora anaingia kwenye chama cha kukimbia ubachela. Akasema ameona age ukapera bwana. Nikasema ni jambo la kheri. Akasema haya, nisikae sana, mimi naondoka. Basi kweli nikamsindikiza Idris mpaka getini. Nikamwaga Idris akatoka nje ya geti, lakini akageuka akasema Candy. Nikamwambia be. Da. Au basi. Nikamwambia wewe Idris, nini ulitaka kusema? Ah, basi tu na siku njema. Nikamwambia asante. Kweli Idris aliondoka, mimi nilifunga geti nikawa narudi sasa. Mara message ikaingia kwenye simu yangu imeandikwa Candice, kikulacho kinguoni mwako, take care. Mimi nikajiuliza anamaanisha nini? Si unajua ana maana gani? Idris amenitumia hii message au kama ni yangu anamaanisha nini? Yaani ubongo wangu haukuelewa kabisa. Nikamtumia message nikamwambia sijakuelewa. Akaniambia wewe ni mtu poa sana Candy, mimi ni mzungu sana wa roho. Naamini kabisa unasali na Mungu yuko upande wako. Siwezi kusema mengi ila tu nakuombea ufumbue macho yako uone. Hi? Mimi sikumuelewa kabisa Idris na misemo yake. Nikasema kama kuna kitu si uniambie tu jamani, mbona sikuelewi mafumbo mengi? Akasema fumbua tu macho yako ndo utaona. Nikasema sawa, nitafanya hivyo. Basi nilirudi kwa Bless, akaniambia shogangu, yule kaka mnafahamiana naye? Nikamwambia yeye nafanya naye kazi ofisi moja. Ah, wewe huyu kaka huyu alikuwaga ananitongozaga huyu. Alianzaga kunionga honga, mimi nikamlia visenti vyake nikamtoselea mbali huko. Basi alifura kweli kweli kwa hasira na kusema kwamba atanikomesha hatokaa kuona mimi na furaha ya maisha na ataniharibia kila kitu changu. Nikasema ndo alisema hivyo. Mbona siamini, maana Idris ni mpole. Anaweza kufanya hivyo kweli? Ndo nakwambia hivyo. Si anaishi mitaa ya Meta huyu sekondari huyo. Nikasema anasikia hivyo ila sijai kufika kwake. Ndo hivyo nakwambia mimi alinitongozaga huyu kaka namjua sana huyo. Nikasema mimi nachojua bwana alikuwa ameoa kitambo tu. Ameoa muda mrefu sana tu na anampenda mkewe hatari kufa. Ah, wewe hujawajua wewe wanaume kumbe shoga yangu eh. Wanaume ni washenzi sana, hujawajua tu. Unaweza kuona unapendwa kumbe hakuna kitu. Nikasema kweli eh? Lakini dia inawezekana wanaume hao bwana waaminiki. Umekubali kirahisi vipi, kwema na amani? Nikasema kwema kabisa. Sasa tukiwa tunaendelea na story, Milka alinipigia simu. Alivyonipigia simu akasema kwamba anataka Anataka kutoka. Anatoka Mwanjelwa kwa anakuja kwangu, kuna vitu ananiletea. Nikasema mimi nipo shoga yangu, unajua sina pa kwenda, njoo. Akasema sawa. Kwa nikakata ile simu. Bless akaniambia nani wewe anakuja? Nikamwambia shoga yangu Milka. Yaani huyo shoga yako kakuganda. Unamsaidia nini? Unajua mimi nilijiuliza, ina maana mtu hawezi kuwa rafiki na mimi hadi niwe namsaidia saidia? Unajua kauli yake Bless ilinipa maswali mengi sana. Nikasema wala yeye ndo ananisaidia sana ujue. Kweli ana pesa kwani? Nikasema ni mtumishi na mume wake yuko vyema tu. Na kwanza kumsaidia mtu sio lazima uwe na kikubwa. Sasa niliposema hivyo, Bless aliona kama nimepanic, akasema mimi nakutania tu dia, ila umepunguza sana upendo kwangu, uko na huyo Milka wako. Nikasema Bless, unajua wewe uko busy sana shoga yangu. Uko busy sana na mambo yako. Na huyo shemeji wako unaniambiaga tu kitu ambacho ni kizuri sana. Unajua tumekuwa hatuwezi kulandana kila kitu. Ila tu kuchekiana kama hivi inaleta afya, tofauti na Milka ambaye inafanya naye kazi na huwa naonana naye kila siku. Na anajali, amekuwa na mimi sana tu katika vipindi vigumu. Dia, mimi sikupenda kutokuwepo, ila tu ilinibidi niwe safari. Nikamwambia wala hata usijali. Mimi bwana naelewa sana. Basi asante dia. Basi Milka alifika. Alikuwa na mfuko wake, nilimpokea tukasalimiana pale. Naye akamsalimia Bless, mimi nikachungulia fuko na kusema dia, umeniletea nini? Akasema humo kuna nguo za wanangu, kuna dada ameshusha leo, lina vitu quality, nikaona niwachukulie watoto, ni nzuri, mimi nimezipenda sana. Basi nani Milka aliposema hivyo kweli nilimshukuru. Nikaangalia zilikuwa ni nguo za viwango nzuri, yani nzuri, mtoto akivaa anawaka, anakuwa kama wa kipekee. Alinunua nyingi mno za wadada wangu kina Maya na za kina baby boy wangu. Bless alizitazama akasema, umewahi kusikia watoto wakishua wanavaa mitumba? Ama unajua tu kujipendekeza we dada? Asa Milka alimtazama kwa huruma. Ni wazi hakujisikia vizuri. Mimi pia nilimtizama nikamwambia Bless, sasa maneno gani unaongea? Watoto wakishua ni akina nani? Maana kama unamaanisha watoto wangu mimi mama yao tu navaa mitumba sembuse wao. Na we shahidi sasa unaongea nini sasa hapo Bless? Nikamwambia Milka, mimi nazipenda nguo hizi. Kwanza ni classic sana. Hata ningeenda maduka ya wapi ningepata malonya tu. Kwanza asante sana rafiki yangu na Mungu akubariki, kwa maana kutoa ni moyo. Kweli Milka akasema amina. Kisha akasema watoto wapo ndani, nikasema ndio. Akasema mama je? Nikasema ameenda kwake. Akasema basi ngoja niwasalimie maana nataka kuondoka. Nikamwambia poa dia. Basi tuliingia ndani, mimi nikiwa na fuko la nguo, nikawaita kina Maya na kuwaonesha zawadi zao, na nikasema anti Milka amewaletea. Wanangu kweli waliipenda zile nguo sana tu, waliangalia, walifurahi huku wakimshukuru anti yao. Mi bado nilikuwa najisikia vibaya kwa maneno ya Bless. Tuliwaacha kina Maya, walikuwa wanaangalia angalia pale nguo zao, tukaingia chumbani kwa baby boy. Wakati huo Bless alikuwa yuko nje, msikilizaji. Nikasema Milka, hebu naomba sana usimsikilize yule, kwa sababu ana mdomo tu mchafu. Milka akaniambia wala hata usijali, maana hakuna lilichoweza kunishangaza. Anasema mimi najipendekeza, sawa, acha nijipendekeze tu. Kwanza shilingi ngapi hata nikijipendekeza kwako? Nikasema Milka, wewe ni rafiki yangu Milka. Wewe ni rafiki yangu tena sana. Nakupenda na wala hata ujipendekezi kwangu, natambua na ninathamini kila ambacho nakifanya kwangu. Akaniambia naelewa dia, naelewa dia yangu. Kwanza wewe ndio rafiki yangu, sio yule. Hivyo neno lolote litakalomtoka mdomoni mwake mimi wala sijali. Lakini likitoka mdomoni mwako ndo nitalichukulia kwa uzito. Kwa hiyo kuwa tuna amani. Basi alimshika mtoto kwa muda kisha akaomba kuondoka. Nikamwambia asante sana mpenzi kwa kila kitu. Akasema usijali. Kwa tulitoka nje, akasema Bless siku njema. Bless akasema asante. Mimi nilimtoa pale Milka hadi nje ya geti kisha nikamsimulia alichokisema Idris. Milka akasema mpaka Idris kakwambia hivyo basi kuna kitu anajua. Na ninavyomjua yule hawezi kusema. Cha msingi tufuatilie sisi rafiki zako. Kwa hiyo inawezekana kuna kitu kwetu. Nikamwambia haya poa. Basi Milka kaniaga akasema kesho dia. Kweli akaondoka, mimi nikarudi ndani.
Nilirudi ndani sikumkuta Brace. Nilijiuliza atakuwa wapi? Basi nikaingia sebuleni, hakuwepo. Nikamuuliza Brigita, maana alikuwa anachora sebuleni. Nikasema Auntie Bless yuko wapi? Akasema yuko chumbani. Nikaenda chumbani kwangu nakolalaga na mtoto. Sikumkuta. Niliamua sasa kuangalia vyumba vya wageni. Nikamkuta amejilaza tu kule. Nikasema wewe vipi? Akasema nataka kulala kidogo, mimba naona inapenda sana usingizi. Nikamwambia sawa, lala. Kweli akalala. Jioni ilisogea usiku hivi, hatimaye ukaingia. Nikaona nimwamshe kwanza. Nilimfuata nikamwamsha, aliamka akaoga, nikampa nguo yangu akavaa, tukakaa sebuleni. Mume wangu alirudi, tukamsalimia pale, akaenda chumbani. Nilijua labda atatoka, lakini hakutoka hata. Chakula nilimpelekea huko chumbani, nikamwambia mume, una nini leo? Akasema sina kitu, nimechoka tu. Nikamwambia okay sawa. Kweli alikula, kisha nikatoa pale vyombo, nikamwaga kwamba naenda kulala, kisha nikaenda chumbani kwangu. Nikajiandaa pale kunyonyesha nilale. Mtoto wangu aliweza kulala siku hiyo mapema sana. Unajua nilishangaa. Akili yangu ikaniambia niende kumcheki mume wangu. Nilitoka pale chumba changu nikaenda kwa mume wangu. Nilifika mlangoni kwake nikasikia kama watu wawili wanabishana bishana. Mimi nikajiuliza kuna nini, nikafungua mlango nikakuta mume wangu na Bless kwenye chumba cha mume wangu. Tena Bless alikuwa kazungusha mikono yake kwenye kifua cha mume wangu. Unajua kwanza mimi nilishtuka. Nikafunga kwanza mlango mimi nikiwa niko nje. Niliwaza hivi nilichokiona ni kweli au nimeona nini? Alafu nikajiuliza hivi nini maana hii? Niliwaza kwanza nikaufungua, yani kwanza nilifungua afu nikafunga afu nikafungua tena. Mume wangu alikuwa amejishika kichwa huku Bless akiwa amejishika kiuno. Kwanza nikameza mate kisha nikasema hivi mnaweza kuniambia nini kinaendelea hapa? Bless tena. Bless alinitazama kwa dharau akacheka. Afu akasema Amani utamwambia au mimi nimwambie? Amani akasema kelele shetani mkubwa wewe. Kelele. Tena toka nyumbani kwangu. Asa Bless akacheka. Akasema niende wapi? Hapa ndo nishafika na huna ubavu wa kuweza kunitoa hapa wewe. Mimi unajua nilikuwa naona kama luelue. Yaani kama nilipigwa na butwaa hivi akili ilinijia na kunijuza kabisa kwamba hawa wawili hawa wana mahusiano yasiyofaa. Na ndio maana kuna hizi drama hizi. Lakini niligoma kuziamini zile drama. Nikasema Bless kuna nini? Unataka kujua sio? Nikamwambia ndio. Ndio maana nimeuliza. Okay. Mimi unayeniona hapa ni mke mwenzio. Kwanza nilishtuka nikamwambia unasemaje? Mimi ni mke mwenzio na hapa nilipo nina mimba ya mmeo. Lakini alivyojua nina mimba tu alikata mawasiliano na mimi. Sasa nimekataa kabisa kuchezewa, siwezi kuchezewa maana mapenzi tulikuwa tunafanya kwa furaha. Na ameacha kunilipia kodi, mimi nimetolewa vitu nje. Naenda wapi sasa? Baba watoto wangu yuko hapa, siendi popote. Kwanza utumbo ulicheza ndani ya utumbo nye. Nilihisi kabisa kama kisu kinaukata moyo wangu. Yaani rafiki yangu atoka nitoke. Na mpenzi wangu, mme wangu. Ah, no. Yaani nilijisemea nikamgeukia Amani, nikamwambia Amani, hebu naomba uniambie kuhusu na anachokisema Brace kama ni kweli. Amani alijingatangata, ndipo nikazidi kupata uhakika jamani. Moyo uliniuma. Miguu yangu kwanza ilikosa nguvu. Nilijikuta nimeinama nikasema Mungu wangu. Nilinyanyuka nikawatizama nikakosa hata neno. Hivi mnajua mdomo ulikuwa ni mzito. Mdomo ulikuwa ni mzito kusema kitu. Hawa watu ni watu wawili niliowapenda sana. Na sio kuwapenda tu, niliwaamini. Alafu umekuja kunisaliti. Maumivu yalikuwa ni makali sana moyoni mwangu. Nilitoka nje ya kile chumba bila kusema kitu chochote. Amani alinifuata mimi nikaingia chumbani kwa mtoto, nikafunga na mlango kwa ndani. Nilibaki pale mlangoni. Unajua nilikumbuka kila alichokuwa ananiambia Brace. Kapata mwanaume ana pesa, kampangia. Yaani unajua yote nilikuwa siamini kama ni mume wangu ndiye alikuwa anafanya yote hayo. Nikakumbuka mengi sana kuhusu Brace na mimi. Kumbe hakukuwa na tajiri ila tu ni mume wangu. Jamani, niliumia sana. Nilijikuta nalia sana kama mtoto mdogo. Yaani nilijikaza nisilie tu kwa nguvu, lakini Nililia sana. Amani aligonga sana chumbani, lakini sikufungua la nini. Nilivyolia nikajikuta kama moyo unaniuma. Nikanyanyuka nikachukua simu yangu, nilimtumia message Milka, nikamwambia nimeelewa nini Idris alikuwa anasema. Grace anatembea na mume wangu na sasa ni mjamzito. Milka akapiga muda huo huo akasema, dia, sijakuelewa. Mimi nilinyanyuka na kwenda bafuni nisije kusikiwa. Nilifungua maji nikamsimulia Milka kila kitu. Milka akasema, Idi, kwanza pole sana sana. Nikamwambia nang'ang'ania hapa, hataki hata kuondoka. Mimi nadhani ndo niondoke. Milka akasema, no no no, usiondoke. Uondoke uende wapi? Yaani unataka kumwachia huyo mpumbavu nyumba wakati wewe ndo mke? Usikubali. Nikakumbuka message za matusi, kumbe alikuwa ni yeye. Nyie nililia. Nililia huku nikiongea na Milka. Akaniambia nitamani nije dia, ila na mimi kimeo changu bwana kipo. Nikamwambia najua dia, ila naumia sana. Huu usaliti huu. Bora hata kama mume wangu angenisaliti na mtu mwingine. Milka akaniambia najua unavyojisikia, ila tujikaze dia, usiwaoneshe we kushindwa. Tena usioneshe kama wamekuumiza, act tu kawaida, maana vita ni matokeo mazuri sana kwao. Utawapa ufueni ya nafsi zaidi. Wewe najua unaumia, lakini wapi usichokitegemea, sawa? Na uhamie chumbani kwako, maana mwanao ameshakuwa. Nikasema Milka, hivi naweza kweli kulala na Amani chumba kimoja baada ya haya yaliyotokea? Kwa hiyo unataka kuachana na mumeo kwa sababu yeye mpumbavu? Unataka kuacha familia yako kwa sababu yeye mchepuko asiokuwa na akili huyo? Eh? Hana haya mwana Isaya huyo. Hebu angalia watoto wako. Cha msingi Amani hajawahi acha kukuhudumia wala hajawahi kuonesha na kusaliti, anakuheshimu na kukupenda. Hiyo vita ni kati yako na rafiki yako msaliti. Muoneshe kwamba wewe ni mke mwenye ndoa yake. Sawa dia, utakuja kunishukuru. Nikasema sawa. Kiukweli Milka alinijaza maneno mengi sana. Alinishauri sana, nikamuelewa. Nikaoga kabisa kisha nikarudi chumbani. Lakini muda huo msikilizaji, nilijaa na mawazo siku hiyo. Naumia mpaka nahisi kama kufa. Mwanangu aliamka na kuanza kulia. Maana usiku anasumbuaga sana. Nilimshika nikampa nyonyo, nikamweka kwenye manyonyo, akawa ananyonya. Kisha nikasema, mwanangu, mama yako nina maumivu makali sana moyoni. Naumia sana. Babangu, naomba usinisumbue leo maana nitachanganyikiwa. Tafadhali mwanangu, nionee huruma mwanangu. Yaani niliongea maneno hayo huku nikiwa nalia. Mtoto yule aliacha kunyonya akanitazama kama vile alikuwa ananishangaa, sijui vile nilivyokuwa nalia. Akaanza kukunja uso wake naye kama vile anataka kulia. Lakini hakulia, alinitazama akanyosha mkono wake, mimi nikaushika na kuubusu. Akarudi kwenye nyonyo, alikuwa kimya. Alinyonya akaacha. Nikamlaza kitandani akatulia, akanitazama. Na wakati ingekuwa kilio hadi kimeo kingeonekana. Basi nilichukua pale Biblia nikaanza kusoma mistari alonitumia Milka. Muda huo huo nilisoma huku nikilia. Yaani nilijikuta naanza kusali sasa. Nilisali nikizunguka chumba, sikusikia kitu kingine chochote. Nilizama kwenye maombi, niliomba msaada wa Mungu. Niliomba amani na utulivu. Mungu aniumbe, sijui nisemaje, aniumbie moyo wa chuma nikabiliane na haya ambayo nakabiliana nayo kwa sasa. Nilimkumbusha Mungu ya kwamba Amani huyu ni mume wangu wa ndoa kabisa kabisa mbele za Mungu na mashahidi duniani, na kabisa walisema kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asikitenganishe. Nilimkumbusha Mungu ahadi zake kwa aombaye kwa dhati. Nilisali nikilia kwa muda mrefu. Nilisali siku hiyo kwa masaa mawili ndo nikamaliza. Nilipanda kitandani, mwanangu macho makavu anajichezea tu kitandani. Nikamkumbatia na kumpa nyonyo, tukajifunika. Nilivyoona anasinzia, nikatoa nyonyo, nikapitiwa na usingizi. Niliamka kumekucha baada ya kusikia wanangu wananiita. Maana huwa nawaandaa waende shule, wanasoma chekechea. Niliamka nikaenda wafungulia, wakaingia na baba yao. Nilishtuka kumuona kwa sababu moyo uliniuma. Sikumtizama. Nikasalimia tu pale watoto, mara zote huwa tunasaidianaga kuandaa. Mume wangu akanisalimia, akasema umeamkaje? Nikamjibu salama. Sijui nyie. Akasema nilala na watoto tumeamka salama. Nikamwambia sawa. Tuliandaa pale watoto, akasema nawapeleka navyoenda kazini. Nikamwambia sawa. Kweli akaenda chumbani kwake, mimi nikawa nawapa chai wanangu. Wakanywa pale.
Naye akawa tayari, akaja akanipa pesa akasema ya matumizi, nikapokea na nikamwambia asante. Kwa hiyo alitoka nje, mara Brace naye akatoka mbio. Kumbe alilala chumba cha wageni, akamfuata Amani. Nikasikia wanabishana bishana. Nilijibanza dirishani nikawa nasikiliza. Amani akaniambia sina pesa ya kukupa wewe. Umedhamiria kuniharibia familia yangu, sio? Nilikosea sana kukubali kuja kwako na kuingia tamaa na wewe. Najuta sana mimi. Sasa nishakwambia hivi, naomba uondoke, nashangaa uko hapa, narudia tena. Nikirudi nisikukute mchawi mkubwa wewe. Amani alipanda gari akaondoka, geti likafunguliwa na mlinzi. Nilitoka pale dirishani nikawa najirudia zangu chumbani kwangu. Mara Brace alikuja. Unafikiri naondoka hapa? Hata kwa greda sitoki. Nachojua mimi nataka haki sawa kama wewe. Kwa hiyo kama unajidanganya nitaondoka hapa, mimi ndo siondoke, vinginevyo mwambie mmeo anipe nyumba moja. Mimi nikamtizama nikasema nadhani unambwekea sio husika. Wakati mnaanza au mahusiano yenu mimi nilikuwepo? Au ulikuja kuniambia nimwambiaje kwako umtege? Hebu naomba kambwekea naye kuhusu, sio mimi. Oh, ndio nakwambia wewe umwambie, vinginevyo nitakinukisha. Nikamwambia kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake. Pambana na huba lako, achana na mimi. Nilimaliza kuongea nikawa napanga nguo zangu vizuri. Oh, unaamua kuondoka eh? Safi sana. Una akili sana wewe. Mimi nilimtizama afu nikacheka. Nikachukua kitanda cha mtoto na kupeleka chumba kikubwa, nikabeba na vitu vilivyokuwa vinahitajika vya karibu. Bless akasema ila wewe mwanamke wewe king'ang'anizi sana, sijapata kuona. Nikasema mie tena? Mbona hii ni nyumba yangu Bless? Tena nyumba ya halali, usifikiri kwamba nitaiacha kwa lolote. Oh, usiniambie hivyo mimi, unafikiri hii tu? Kwa taarifa yako nikwambie tu kimoja tu kwamba hili ni dogo tu, kubwa ni kwamba mimi ni mwathirika. Hivyo sidhani kama wewe na mmeo mmepona. Nimeathirika kitambo sana, pole. Bakini tumfe. Nilimtizama usoni, sikuamini. Sikuamini kwanza kama ni kweli. Nikamwambia hivyo wewe, mimi nimekukosea nini kwenye maisha yako? Mbona umekuwa kichomi sana kwangu we dada? Lini ulianza kuwa maumivu kwangu? Lini ulinigeuka? Oh, sasa nisikwambie ukweli. Nikamwambia kama unajijua uko hivyo, kwa nini uingie kwenye maisha yangu? Sikia nikwambie wewe, unaniita mimi kama vile ni mchepuko sijui na nini, umejisahau wewe ulivyokuwa huko nyuma. Umepita na mabwana wangapi mpaka hapo? Nikamwambia hata kama nimepita na wanaume 100,000, sijawahi kutembea na bwana wako. Oh, basi kama ndo kizuri wanasema kula na ndugu yako, lakini wewe mchoyo sana, ndio maana mimi nimekukomesha. Unajionaga wewe ndo muhimu kuliko wenzako, wewe ndo una pesa, wewe ndo mzuri, wewe ndo una bwana na pesa, anakupenda kuliko wote. Kiko wapi sasa? Nitaka tu nikufunze, mwanaume hapewi dhamana. So unaona sasa kayatindinganya, Na kwangu ameukwaa, na wewe tayari unao. Na nina uhakika sababu mimi na bwanako tulikuwa pika pakua na tulikuwa tunaenda bila hata ya kinga. Si ulijifanya mimba haitaki. Hasa mimi mwenzio nilikuwa tayari kuweza kumhudumia muda wote. Na kusikitikia sana maisha yako dada. Sasa amua moja, kusuka au kunyoa. Nikamwambia bwana, naomba utoke. Toka chumbani kwangu. Niende wapi? Nikamwambia toka bwana chumbani kwangu bwana, nakwambia toka. Toka nyumbani kwangu, shetani mkubwa wewe. Bless akawa anacheka. Oh, mimi sio shetani, ni jini mahaba. Nilimvaa mume wako mzima mzima, upo bibi? Eti msafiri asafiri, asafiri wapi? Na siku uliomwona Forest ilikuwa ni kweli na alikuwa ndo mimi nilikuwa naye. Nilianza naye muda sana bila wewe kujua. Bless alivyosema hivyo, kusema kweli mimi niliumia. Lakini si nimekubaliana kwamba sigombani naye. Nikapiga makofi nikasema wow, hongera sana. Shoga yangu, hebu niambie. Yameishia wapi sasa hadi upo hapa? Umechuma nini mpaka sasa? Hapo namwambia hivyo kuna tabasamu usoni, ila moyoni nilikuwa naumia. Akanisonya akasema ngoja usiwe na haraka. Wewe si unajifanya mjanja, tutaona. Basi alitoka chumbani, mimi nikaangua kilio. Nililia sana. Yaani kumbe mume wangu ana ukimwi. Nililia mno, nikatulia mimi mwenyewe. Siku hiyo sikutoka hata kula. Nilikaa chumbani mpaka mida ya saa 10. Mume wangu alipoweza kurudi na wanawe, waliambiwa waogeshwe walale, maana washakula huko huko. Mimi nilikuwa niko kimya tu, sikutaka hata kutoka. Nilikuwa niko zangu tu chumbani. Mume wangu alienda chumbani nilichokuwa nimelala, akakuta hola.
Akamuita msichana wa kazi kwa sauti, kisha akasema mke wangu yuko wapi? Akajibu yuko chumbani. Basi alikuja spidi akaja akakuta nimejilaza tu ninamnyosha mwanae. Amani alipiga magoti pale mlangoni. Akaanza kutembea na magoti akija kwangu, akasema mke wangu, naomba unisamehe kwa yote niliyokutendea. Nakuomba sana, sijai kufanya hivi, shetani alinipitia tu na ndio maana nilishtuka mwenyewe nikaacha mke wangu. Najua nakuumiza sana, unajikaza, sijivunii hii tabia mke wangu, tafadhali naomba unisamehe. Mimi nikawa namtizama tu Amani, akasema mke wangu tafadhali ongea kitu. Nikamwambia sasa niongee nini? Niongee nini Amani, na uliamua kunisaliti ukiwa na akili zako timamu? Asa mimi niseme nini? Naomba uniache. Mke wangu niko chini ya miguu yako, wewe ndo mke wangu. Nikasema Amani, hebu muogope Mungu. Sawa? Niache, sina cha kukuuliza. Msikilizaji, kusema kweli Amani aliniomba sana msamaha. Nikamwambia badala ya kuwaza afya yako, yaani unaniwazia mimi? Kaipime kwanza hiyo afya yako, maana huyo mkeo anasema kwamba yeye ana ukimwi. Amani alishtuka kwanza, akaishiwa hadi nguvu, akakaa chini. Mke wangu. Unamaanisha mke wangu, mke wangu gani? Nikasema umjui? Kwani ndani tuko wanawake wangapi? Si umejiozesha mke mwingine wewe au? Mke wangu nisamehe sana, najua mimi nimekukosea sana. Sijui nini kilinikuta, najiona ni mkosefu sana mbele za Mungu na mbele zako na mbele ya wanangu, nimekosea. Hakuna ulichokikosea, mimi sina shida na wewe wala sina tabu na wewe. Kuwa tuna amani kama jina lako, ila tunakushauri nenda kapime afya yako ujijue. Amani aliendelea kujuta pale, analia kweli kweli, akasema najutia mimi makosa yangu sana mke wangu. Naumia sana hasa ninavyoona hujali chochote, unaishi kama vile ni sijafanya chochote. Mke wangu nimekukosea. Najua, najuta pia. Najua hata mama na babangu wameumizwa sana na haya. Maana sio maisha waliotamani mimi niweze kuishi. Najuta mke wangu, najuta sana. Nikamwambia naomba unyanyuke, nimeshakwambia hakuna ulichonifanyia. Kwa nini uko hivyo? Kwa nini unakuwa hivyo? Wanao wataingia humu, sio muda mrefu wa kuone uko hapa. Unataka wapate picha gani Amani? Hebu usifanye hivyo, naomba unyanyuke bwana. Sawa. Amani alijibu huku akawa anavuta mafua na kufuta machozi. Alinyanyuka akatoka nje. Sikujua anaenda wapi. Baada ya kamuda nikasikia tu anasema fungua geti. Mlinzi alifungua geti akaondoka spidi. Aliondoka. Mimi nilijifungia nikaanza kulia. Nililia kabisa yani. Nikachukua simu na kumpigia Milka. Nikamwambia shoga yangu nateseka sana. Kwa nini? Ikabidi nimsimulie. Akasema oho, liongo hilo kama lina ukimwi linalo peke yake, wala hata usiwe na shaka, liongo hilo. Ni kama unajua alikuwa serious wakati anazungumza. Ndio nakwambia liongo bwana hilo linataka ukimbie nyumba, upaniki na wewe, wala hata usipaniki, usiondoke, hakuna kuachia nyumba. Aondoke yeye. Hiyo ni ndoa, ndoa sio utani utani tu. Kiukweli Milka alinitia sana moyo. Akasema soma Biblia takatifu dia. Basi nikasema amina. Nilishika Biblia pale na kuanza kusali. Nilisali sana masaa kama mawili. Nikasikia geti tena. Nikachungulia, alikuwa ni Amani amerudi. Alikuwa na dereva wake, alishuka naye akaingia ndani. Sikujua ni nini kingeweza kuendelea. Nikarudi tu kulala, mara nikasikia geti tena. Nikachungulia gari nyingine tena ilikuwa inatoka. Nikajua tu dereva alifuata gari, labda kuna issue. Geti likafungwa, nikarudi kitandani. Ghafla nikasikia mama, mama nakufa. Alikuwa ni Bless. Nilitulia kwanza. Nikasema au sijasikia vyema. Nikasikia tena Amani, Amani unaniumiza, niache. Ui, Kendi nakufa mimi. Sasa mimi mwanangu alikuwa amelala. Kwa hiyo nikatoka nikaenda kuangalia kulikoni. Nikamkuta Amani amesimama na kisu, ana damu. Bless yupo chini, damu zinamtoka. Sijui sasa wapi kamchoma, maana Bless ana damu kuanzia usoni. Amani akasema, umeniharibia maisha yangu shetani wewe. Nimepima, umeniua. Sasa nahakikisha na kutanguliza tukutane jehanamu. Si nilikwambia nikirudi nisikukute. Kufa mshenzi mchafu wewe. Alimsogelea akanyosha kisu juu. Bless akasema naondoka, naondoka mimi. Si Amani nyie alishusha kile kisu. Niliogopa sana. Amani alikuwa anaenda kumuua kabisa kabisa Bless.
Sijui hata nilirukaje rukaje, maana jinsi kama vile yani nilijikuta kama ninja hivi wa kwenye movie. Nilimsukuma Amani akaanguka na kile kisu pembeni. Nikasema, Amani, unataka kufanya nini? Unataka nilee watoto peke yangu Amani? Unafanya nini nakuuliza? Amani akasema sina maisha tena. Nitawatazamaje wanangu tena? Yote kasababisha huyu shetani. Acha nimtangulize motoni. Bless asivyokuwa na haya, alikuwa bado yuko pale, analia amejikunyata. Nikamwambia Amani, wewe sio Mungu, wewe unasali, unakumbuka, lakini kisasi ni juu ya nani? Kwa nini unataka kujitia damu mikononi mwako? Hufikiri familia yako kweli? Huyu anakufanya uone familia yako haina thamani. Amani akaniambia akiwa hai huyu sitoishi kwa amani. Sasa hapo Amani alikuwa ananyanyuka anamfuata. Mimi nikamkalia nikasema nazidi kujua jinsi gani ana nguvu kwako. Ndio maana huwazi chochote na huwezi kuishi akiwa bado anapumua, si ndio Amani? Huwazi kuhusu mimi na wanao, si ndio? Sikuwahi kujua kama uko hivyo Amani. Amani akaniambia no no no, ameniharibia sana maisha yangu. Huyu mwanamke lazima nimfanye kitu chochote, hata nimtie kilema tu. Nikamwambia ukinisukuma na kunitoa mwilini mwako, basi ujue utakuwa umenitoa mimi na wanao maishani mwako. Amani alijibamiza tu chini akawa analia kwa nguvu. Akasema ah, yani akapiga yoye, akapiga mikono yake chini. Ni wazi alikuwa na hasira sana. Mimi nilibaki nimemkalia tu, Bless naye analia anavuja damu. Tukiwa vile nilisikia nikiitwa, Kendi, wewe mke wa Amani uko wapi? Alikuwa ni Milka. Nikasema Milka, njoo huku, njoo huku haraka. Kweli alikuja Milka akashtuka zile damu, akasema kuna nini? Nini kimetokea? Nikasema hebu naomba umkokote huyu tumpeleke hospitalini mapema, lakini kuwa makini na hizo damu. Akasema kuna nini? Nikasema naomba usaidie rafiki yangu. Milka alimshika Bless, anaanza kumkokota hadi bafuni. Alimwagia maji ili aone wapi anatokwa na damu. Mimi nikatoka juu ya Amani, nikamwambia hebu nipe hiko kisu. Amani akanipa kisu, nikamwambia sikiliza, naomba ukakae chumbani, tafakari matendo yako, acha mimi nisafishe hili ulilofanya. Aliondoka huku machozi yakimtoka, alikuwa anatetemeka hatari. Nilienda bafuni nikakuta Milka anamfutafuta. Kumbe aliumia mdomoni na mkononi. Naona alivyokuwa ameanguka, aliangukia kitanda, sijui nini kilimchubua, I don't know. Kwa alikuwa amejilaza pale. Milka akasema unacholilia nini hapa sasa? Unatudekea sisi? Hebu simama huko bwana wewe. Mshenzi mkubwa wewe, ulikosa haya mwana Isaya. Usoni huko kama mtu, kumbe mshenzi wa tabia. Shoga, nini kimetokea? Nikamwambia kapigwa huyo na mume wake, kipigo cha mbwa mwizi. Milka akacheka akasema kisa nini? Nikasema hamtaki na hataki kuondoka, mwanaume kamchoka naona. Milka akaniambia wanalazimishaga ndoa eh? Yaani mshenzi kama huyu wa mtaani anataka kujifanya mke. Bibi, ungebakia tu traffic tu usubiri barabarani, vya ndani huviwezi. Ona ulivyotepeta. Hapo msikilizaji, Bless analia, domo limevimba hatari. Milka akasema anakuja. Alienda jikoni, kumbe akaja na kopo la chumvi. Alimimina kwenye kitaulo, akasema bibie, tunakusaidia uwe vizuri, ukadange huko mbele za safari. Milka alicheka akamgandika pale machumvi kwenye vidonda. Bless alipiga kelele. Milka akasema pole shoga yetu, pole sana tu, ndo kupona huko. Si unajipendekeza? Ndo tiba hiyo. Kama wewe ndo Kendi vile. Nikasema inatakiwa tumpeleke hospitalini akapime vizuri, maana alisema mjamzito. Kwa kipigo hiki mimba isije ikawa imetoka. Milka akaniambia kweli twende. Kwa alivyokuwa na drama huyo, akawie kuwa muongo. Bless akasema anaenda nyumbani, siende hospitalini. Milka akasema wewe unaona? Kasikia hospitalini ghafla anaongea kwamba wewe hakuna kitu kama hiko. Ndio tunakwambia hivi, Amani sio mjinga. Kakata kamba, kajua kabisa mwanamke mshenzi wewe. Basi tulimkokota mpaka chumbani. Akakazana, mimi siendi, niacheni siendi. Milka akasema aliyekwambia una uamuzi hapa ni nani? Wewe ulimuonea Kendi ni mpole, sio? Mimi mimi ndo nitakutandika njia nzima. Mshenzi, mwizi wa mabwana za watu wewe, shenzi kabisa. Lione vile domo limekulegea. Hebu vaa huko, nina hasira na wewe. Yaani usinizingue kabisa. Alivaa Bless, akawa mdogo hapo, kijuso kimemshuka.
Tulitoka naye mpaka dispensary fulani, kuna mke wa mwalimu mwenzetu anafanya kazi pale. Bahati nzuri tulimkuta. Aliweza kutusaidia haraka haraka, tulipopata vipimo tukataka na ultrasound wakati tunasubiri kuweza kuingia. Milka akawa ananionyesha kitu katika simu, mambo ya mishono. Bless alinyanyuka pale, Milka akasema, "We, unaenda wapi?" Chooni. Basi tukamwacha. Ilipita kama muda harudi. Mimi nikasema, "We Milka, hakuna njia kweli huko?" Akasema hakuna, kuna ukuta. Nikasema mbona harudi yule? Akasema hebu twende tukamuone. Tulitoka tukakuta anahangaika kupanda ukuta ili aweze kutoroka. Milka alienda akamvuta akaanguka. Akasema, wewe unahangaika nini? Unakimbia nini mshenzi wewe? Twende ukapime, si una mimba wewe? Twende ukapime. Kwa kweli tulimkokota hadi ndani, analia hatari. Foleni yetu ilipofika tukaingia, naye akapima ultrasound. Kupima we akazunguka tumbo zima, akasema sioni kitu. Kwani mlihisi kuna uvimbe au kuna nini? Nikasema dokta, kuna mimba? Akasema mimba mbona hamna? Nikamwambia nina amani sasa. Nikasema dokta, ina maana imetoka au? Akasema hapana, hakuwa na mimba kabisa. Unajua nilimcheki afu nikajisikia hasira. Sasa alichokuwa nataka ni nini huyu? Mshenzi kabisa. Milka akasema, ehe, shogangu nilikwambia mimi Kendi. Twenzetu tumwache hapa. Tulitoka nje tukiwa tumemwacha yeye ndani. Mimi nikakumbuka kuhusu ukimwi, nikasema hapana, Milka nataka apime ukimwi huyo. Milka akasema sawa. Kweli tulirudi kwa dokta tukasema twende, tukamchukua dokta. Alikuwa ni mkaka. Anatuangalia tu. Tulienda naye kwa mpimaji, tukasema mpime ukimwi. Alitolewa damu pale akapimwa, majibu tukawa tunasubiri nje. Nilikuwa na wasiwasi sana kama vile nimepimwa mimi ujue. Milka naye alikuwa na wasiwasi mno. Baada ya muda tuliitwa kufuata majibu kwa dokta. Akasema majibu haya hapa, mnataka pewe peke yake au? Tukasema wote. Maana tumetumwa tumlete, hana akili vizuri huyu. Alitoroka kwa hiyo akabakwa huko, ndo maana tumekuja naye hapa. Aliongea Milka hayo. Dokta akasema basi majibu yake sio mazuri kwa kweli, anaonesha huyu ameathirika. Wow. Nilikosa nguvu. Kumbe alisema kweli. Yeye akasema dokta hapana, dokta hapana, mimi sijui mzima kabisa, mimi mzima, mimi sina ukimwi. Dokta akasema pole, kuwa na maambukizi sio mwisho wa maisha. Kuna dawa za kufubaza virusi vya ukimwi, utaendelea kuishi kwa matumaini. Bless alilia sana, inaonyesha hakuamini kabisa kama ni mwathirika. Mimi nilimwaza mume wangu maskini atakuwa amepona kweli. Amani au Amani alitulia, sasa imekuwaje akajiingiza kwenye tamaa kama hizi jamani? Niliumia na kuwaza sana fanyaje mimi. Nilimtazama Bless alijikaza pale. Nilichukia sana, nikasema Milka, naomba niondoke hapa kusema kweli, niende sehemu yote ile kidogo tu. Milka akasema sawa. Kwa hiyo tulitoka pale na Milka alikuwa anajua kuendesha. Bless tulimwacha ndani, lakini alikuja dirishani kwenye gari. Nikasema Bless, yani sitaki kukuona. Sitaki kukuona mahali popote pale. Umeniharibia sana maisha yangu msichana. Sitaki kukuona popote. Milka twende. Kweli Milka aliwasha gari tukaanza kuondoka. Nililia njia nzima nikisema kwamba hivi mimi nawezaje kuishi na mwanaume wangu ameathirika. Amani ni kijana mzuri, mtulivu, mwenye upendo. Nimetoka naye mbali sana, amenitoa mbali sana. Leo hii anachepuka na amepata ugonjwa. Mimi je, naishije sasa afu na nampenda? Nililia sana huku nikiongea. Milka alinipa pole na kunitia sana moyo. Akasema, unaweza kutembea na mtu aliyeathirika na ukabahatika ukapona. Usiwaze, 100% kama mme wako tayari dia. Mkapime kama vipi. Nikakumbuka alivyotoka haraka na kurudi akaanza kumpiga, akasema umeniua. Nilikumbuka yale maneno alikuwa anazungumza Amani. Nikajikuta nalia sana, nikasema da, mume wangu alishapima, ni mgonjwa, nafanyaje mimi Amani wangu jamani? Nilihisi na mimi ndo nakufa hivyo kusema kweli. Milka alinipa sana pole, alinipa sana pole na kunifariji mno. Sikumuelewa, mwisho akasema bwana mkapime na shemeji dia ili uamini. Nikasema sawa. Je, nikikutwa nao? Akasema mtajadili nini cha kufanya dia. Yule ni mume wako. Katika maisha yako amekuwa mwema sana. Umeniambia hivyo si ndio? Kwa kosa moja usimjaji. Nikasema mimi kama ana magonjwa siwezi kumsamehe na siwezi kuwa naye, siwezi kumruhusu awe karibu na mimi, siwezi kumruhusu awe karibu na mwanangu. Milka akaniambia dia, punguza mawazo hayo bwana.
Utamtenga sasa. Nikasema amenisaliti mimi. Ameniacha nikiwa nina mimba na kwenda kuhangaika tena na rafiki yangu, mimi nimuonee huruma ya nini sasa? Kama ana magonjwa yake atajua yeye, mimi sitomtaka. Milka alinitia sana moyo, lakini mimi nilichanganyikiwa kabisa, sikujua nini nifanye, sikujua nini niwaze, maana mtihani huu ulikuwa ni mzito sana kwa upande wangu. Tulizunguka sana, nilienda na Milka bar, nilikunywa pombe, yani sikukumbuka hata kama nina mtoto. Nilichotaka kufanya ni kunywa, kulewa, angalau kichwa changu sasa kipumzike kwanza. Milka alinirudisha nyumbani na kukuta Amani amembeba mtoto anambembeleza. Inaonyesha alikuwa analia. Nikasema nipe mwanangu. Milka akasema na hivyo ulivyokuwa mtoto wa nini sasa? Nikasema mwanangu yuko salama. Yuko salama na mimi mama yake. Sio na huyu baba yake mpumbavu anayehangaika na wanawake wa nje huko. Nipe mwanangu sije kumbemenda bure. Amani hakubisha, alinipa mtoto. Nilitoa nyonyo, mwanangu akaanza kunyonya. Alinyonya na mimi na mipombe ile nikalala hapo hapo sebleni. Kiukweli sijui ilikuwaje. Niliamka asubuhi niko kitandani. Niliamka nikamwangalia mwanangu alikuwa amelala kimya. Nilitoka nikakuta Amani alikuwa anahangaika na usafi, ameshapika. Mimi kiukweli nilimwangalia tu. Akasema, mke wangu, nimekuandalia supu, naomba unywe maana jana ulikunywa sana. Nikamwambia nani mkeo? Watoto wangu wako wapi? Wewe ni mke wangu Candy, najua nimekukosea. Hebu hangaikia afya yako kwanza. Sawa? Kabla hujahangaika na ya kwangu mimi, sawa? Uliona mimi wa nini? Sasa hivi unaniambia nini sasa? Sikutaki Amani na sitamani kukuona kwenye maisha yangu Amani. Nataka kuishi na wanangu. Nikikuona najisikia kufa, najisikia kupotea na kuchukia sana. Amani aliniangalia akasema, nimekuelewa mke wangu. Mimi wewe utabaki kuwa mke wangu kwa vyovyote vile kwa sababu nakupenda sana mke wangu. Naomba sana kwa Mungu siku moja uje unisamehe. Nikasema haitakuja kutokea hiyo siku. Weka rudiane na mwanamke wako mkaendelee kujiuguza na hizo afya zenu. Amani alinitazama lakini hakusema kitu, akaondoka. Mimi sikunywa hiyo supu yake, nikaenda zangu kumwandaa mwanangu, nikamwogesha, nikamvalisha, kisha nikatoka na gari yangu. Nilienda tu kuzunguka, sikuenda kokote. Nikarudi muda wa mchana. Nilikuta mlinzi akanisalimia, nikaitikia, akanipa funguo. Nikamwambia, kwani baba mwenye nyumba kaenda wapi? Akasema ametoka, sijajua kaenda wapi, ila tu alipakia mabegi yake kaondoka. Mabegi tena? Unajua kwanza nilishtuka. Nilimwacha mlinzi pale, nikashuka kwenye gari, nikaondoka zangu kwenda ndani. Niliingia chumbani moja kwa moja, nilifungua kabati, hapakuwa na nguo yake hata moja. Nilienda chumba kingine, hapakuwa hata na kitu. Moyo wangu ulipasuka. Ameondoka ina maana, si ndio? Niliona kibahasha kitandani, nikakichukua, nikakifungua, nikakuta ameandika, mpendwa mke wangu Candice. Sijui hata niandike nini maana nakosa cha kuandika kabisa. Nimekukosea sana wewe pamoja na wanangu. Naona aibu sana kwa dunia, maana mimi ndiye ambaye niliyekupenda sana Candice hadi kukuoa, na mimi mwenyewe ndiye ambaye nimesababisha kuweza kuvunjika kwa mapenzi yako kwangu. Nilivyohangaika kwa muda mrefu kuweza kuyajenga, najutia sana nilichokifanya. Yaani ushawishi wa muda mfupi umesababisha niweke ndoa yangu matatani, hadi unafikia hatua kuniona unatamani kufa. Nimeona ni bora niondoke niende mbali kabisa ili uwe na amani. Nyumba hiyo ni ya kwako na iko chini ya jina lako. Hati iko kabatini, unaweza pia kuamua kufanya lolote. Hakuna atakayeweza kukuingilia. Nitatuma matunzo ya wanangu kama kawaida, ila niombee kwa hali nilionayo. Angalau niishi kidogo, maana wewe ulikuwa ndio kila kitu kwangu na sasa sina kitu kabisa. Sidhani kama nina muda mrefu katika hii dunia, maana bila wewe ni bora kufa. Watoto watakuja. Leo niliwatoa kidogo na sikutaka washuhudie niliyopanga kuweza kuyafanya. Naomba sana waambie mazuri yangu basi angalau ili ujenge kumbukumbu nzuri kwao. Naumia na nasikitika, naondoka na kuacha wanangu wakiwa wadogo sana kama mimi nilivyoachwa. Candice, samahani sana, naomba tu jitahidi kunisamee hata kama sitokuwa tena katika huu ulimwengu. Nakupenda na nitakupenda siku zote za maisha yangu, na nitakupenda until forever. Mimi Amani. Nyie, nilichanganyikiwa. Ujumbe gani tena huu? Nilijiuliza. Na kaenda wapi sasa? Kiukweli moyo uliniuma sana, maana kama nataka kujitoa uhai Kwa mujibu wa hii message. Nikiwa pale sijui nifanyaje, nashika hiki nawaza hiki. Aligonga mlinzi, nikatoka na kwenda kufungua. Akaniambia kuna mgeni ana shida na wewe. Nikasema ni nani? Akasema mwanasheria. Moyo wangu kalia pa. Mwanasheria anataka nini? Nikamwambia mwambie apite. Akasema sawa. Kwa ile alimwambia, mwanasheria akaingia. Mimi nilikuwa na mawazo sana hapo. Pamoja na yote, Amani alikuwa ameniudhi, lakini kusema kweli nilimpenda. Nilimtumia message Milka, nikamwomba aje haraka nyumbani, na Milka akasema sawa, naja. Nachukua pikipiki, dakika chache niko hapo. Basi nilimkaribisha mwanasheria huku nikiwa nawaza kama amekuja na mambo ya taraka. Akasema habari Candice, nikamwambia salama. Nimekuja kwa jambo moja tu, kuna document unatakiwa kuweza kupokea na uweze kusaini kama umekubali. Mimi kwanza nilitetemeka. Document gani hizo, au ndo taraka mimi napewa? Nikamwambia samahani, naomba tumsubiri mtu anakuja, maana siwezi kuwa peke yangu. Akasema ina shida. Basi nilinyanyuka, nilienda kwenye friji, nikamchukulia soda, nikamkaribisha. Milka naye akawa amefika. Nilifarijika, nikamwambia sasa unaweza kuendelea. Akasema okay sawa. Kama nilivyosema mwanzo, wewe ni mke halali wa Amani na umezaa naye watoto watatu, si ndio? Mimi nikasita, maana najua kabisa Brigita sio wake. Akasema yeye amesema hivyo. Milka akaniambia samahani, tunaweza ona kitambulisho chako? Yule kaka kweli akatoa kitambulisho chake akatupatia, pamoja na leseni yake akatupatia. Akasema ni mwanasheria wa Amani wa muda sana, ni kama miaka 6 hivi sasa, na anamfanyia kazi. Kwa Amani anataka kukusainisha umiliki wa kampuni zake na nyumba zake tatu, ukiacha hii ambayo alishaibadilisha jina muda mrefu. Mimi nikatazamana na Milka, unajua sikuamini. Huyu Amani anataka kujifanya nini? Mbona kama vile ananizilia vitu. Nikauliza kwani yeye yuko wapi? Akasema mimi sijui yuko wapi, lakini tu alinipigia simu na akasema muda umefika. Kiukweli sikuuliza maswali wala nini. Nikasema naomba umwambie mimi sitaki vitu vyake hadi aje mwenyewe. Mwanasheria akaniambia Candice, nakushauri usaini tu. Haina shida, naomba uniamini mimi. Nikasema sitaki, kama aje mwambie mimi nitaondoka na watoto na tutatokomea kusikojulikana. Mwambie anajua kichwa changu jinsi kilivyo, na nikiongea kitu huwa sitani. Anaondoka na nitelekezea watoto, anafikiri hizo mali zake ndio zitanisaidia nini mimi kuangalia na kujali watoto au? Sitaki. Yule mwanasheria akasema sasa nitampata wapi wakati hapatikani? Nikasema unategemea mimi niamini hilo wakati najua kabisa wewe ni mwanasheria wake na unajua wapi utampata? Mwambie hivi, nampa siku hizo 3 awe hapa, vinginevyo atawakuta wanaye peke yao, maana na mimi pia ni binti, sijazeeka wala nini. Basi baada ya kuzungumza hayo, msikilizaji, nilinyanyuka na kwenda chumbani. Kiukweli nilikereka, mwanaume huyu ananichanganya. Sikuamini mimi ndio nimekataa pesa eti na mali zile. Kweli nimekuwa. Niliwaza mengi sana kwa muda mfupi sana, Amani pamoja na mambo yake kijinga kijinga na usaliti, lakini nilitaka awepo hapa akiniangalia na mimi nikimuona vile anavyoteseka, sio huko aliko, au alinidanganya wameenda na mwanamke wake. Kiukweli nilikasirika zaidi. Milka akaniambia, shoga, kwanza mwanasheria ameondoka dia, na hongera umefanya vizuri kukataa. Nikamwambia mimi Milka, unajua naumia. Au ameenda na mwanamke wake, wameenda kuanza maisha huko, mimi naona ameona bora nipe mali ni kunifuta machozi. Milka akaniambia ndio, siwaze hivyo kabisa, wala haiko hivyo kute. Yaani usijipe tabu kwanza, maana najua Amani anakupenda. Amekosea mara moja kama mwanaume tu. Kitu kingine pia ni binadamu dia. Msamehe, mrudishe familia. Sawa? Ona wanao hawapo hapa. Wanaanza kuyumba kwa sababu ya matatizo yenu dia. Pole, lakini tuliza moyo wala usiwaze tofauti. Amani hawezi kurudi kwa yule mpumbavu. Kiukweli mimi nililia tu muda wote, wanangu hawakurudi siku hiyo, na Milka alilala na mimi nyumbani chumba cha watoto, akanipigisha story tukisali na kusomeana maneno ya Mungu. Alipika pale Kulikucha salama. Milka wa watu aliamka mapema akafanya kazi zote, akaandaa na chai, kisha akaja kuniamsha nikaoge. Niliamka nikaenda kuoga, yeye aliweza kumwogesha mwanangu. Tulikunywa chai na kuendelea na story. Jikoni Milka alikuwa anaandaa nyama kwa ajili ya mchana. Tukiwa tuna story nilisikia geti linafunguliwa. Nilienda kuchungulia, lilikuwa ni gari la Amani lilikuwa linaingia. Nikamwambia naona ndugu yako ujumbe umemfikia kama kuja. Milka akasema nilikwambia mimi. Amani anakupenda sana dia. Nikasema asingenisaliti bana kama ananipenda. Basi niliendelea kuweza kuchungulia gari likapaki, kisha kashuka Amani na mchungaji. Nyuma kushuka alishuka mama mchungaji na watu wazima wawili. Sikujua kusema kweli, walianza kutembea kuja nyumbani sasa. Waligonga, nikamwambia Milka afungue, na kweli alienda kufungua, akawakaribisha na kuwasalimia. Mimi nami nikaenda kuwakaribisha. Kiukweli nililazimisha furaha. Niliwasalimia na kuwakaribisha. Amani alikuwa amevimba sana macho pamoja na uso. Alikuwa kama sio yeye kabisa. Kwanza alitilia huruma kusema ule ukweli. Mchungaji akasema, mwanangu, tumekuja kwanza tuna maongezi na nyie hapa. Lakini kabla tujaanza maongezi naomba tuombe kwanza. Na kweli tukasimama sote. Mchungaji alisoma neno la msamaha na amani na kisha akaingia kwenye ombi. Maombi yake yalikuwa yako juu ya kufungua moyo na kuona moyo kusamehe. Kiukweli alisali mno. Mimi nikajua labda amekuja kutupatanisha. Alipomaliza nilimtumia Milka message alete juice, maana yeye alirudi zake jikoni. Kweli alikuja na juice kwenye jagi, maana huwa juice hazikauki kwenye friji yangu. Akawasevia, akakaribisha pale, akaondoka tena. Mchungaji akasema, mwanangu, tumekuja kwa sababu ya tofauti zilizopo baina yako na mwenzako, tunataka tuweke sawa. Mimi nikasema tofauti mbona hakuna mchungaji? Mchungaji akasema mpaka mimi nimekuja najua kuna shida mwanangu. Na mwenzako amekuja tokea jana akilia na kutaka nimuongezee toba ili afe. Kwa nikamuoji, ndipo akasema kwamba amekukosea sana na hutaki kuweza kuongelea wala hujaonesha shida yoyote. Kwa kusema kweli naumia sana mwanangu. Unajua sisi ni binadamu, hatujakamilika, tunakosea na muda mwingine sio sababu hatupendi tulicho nacho, hapana, ila tu tunakosea tu. Basi mchungaji alipomaliza kuongea, akaongea mke wa mchungaji naye akanipa vifungu vya Biblia pale. Wakaja wale watu wazima waliongea sana, lakini mimi moyo wangu bado ulikuwa ni mweusi. Mchungaji aliongea tena na tena, alinielekeza na kuweza kumwombea Amani msamaha. Mimi nilikuwa ni mzito. Amani alivyoona hivyo alipiga magoti na akasema, mke wangu, najua mimi ni mkosaji sana na ninajutia kosa langu, najuta mno mno, naomba unisamehe mke wangu, na kuomba nimekoma mwenzio, na kuomba sana unisamehe. Nikasema, mchungaji, mnamuombeaje msamaha mtu ambaye ameathirika? Hata kama nikimsamehe mimi siwezi kuwa naye. Alichokuwa amekitafuta amekipata. Yani ninachotaka kutoka kwake ni awepo tu kwa wanaye, lakini sio kwangu. Kiukweli Amani alianza kulia, akasema, mke wangu, nimepima peke yangu, sina ukimwi. Na nimepima jana na mchungaji na leo tumeenda hospitali nyingine, majibu ni haya. Kweli alitoka karatasi 4 akanipa zote za hospitali tofauti tofauti na majibu ilikuwa ni negative. Akasema, Mungu ameniokoa kwenye tanuru la moto na sitorudia mke wangu. Nimejifunza mimi. Kiukweli Amani alitilia sana huruma. Unajua niliingiwa na imani, nilimkumbuka alikonitoa. Nikajikuta moyo wangu unaumia. Mwanaume analia. Mama mchungaji alimfuata akamnyanyua Amani, akawa hataki kuweza kuamka. Akasema, nimemkosea sana mke wangu. Yeye hajanifanyia kitu zaidi ya kuweza kunipenda na kunijali kabisa. Mimi na mwanangu ametupenda, lakini mimi nimemkosea sana na juta sana. Mchungaji akasema, mwanangu Candice, hebu msamehe mwenzako. Uwe na moyo wa kusamehe. Ametubu, amekosa. Kama Mungu angehesabu maovu yetu, nani angesimama mwanangu? Mchungaji aliongea. Unajua nilijisikia vibaya, nililia sana, nililia mno. Nikasema, baba, mimi nimeumizwa sana. Nimeumizwa na matendo ya hawa watu wawili. Mume wangu pamoja na rafiki yangu walikuwa wakinizunguka. Sijui ni kwa muda gani, mimi nilijiona ni mjinga na naumia sana. Kiukweli nililia sana. Mchungaji akasema, Amani, mwambie mkeo ulivyokuwa. Akasema, alianza yule mwanamke aliniomba pesa, alisema ana shida sana, Vile nilikuwa najua ni rafiki yako, niliamua kumsaidia na aliniomba nimpelekee. Nilimpelekea ndipo nikamkuta na akaanza kuniambia maneno kuhusu wewe ya kwamba hunipendi, hujisikii kushiriki tendo na mimi na mambo mengi sana, na ukizingatia ni kweli ulikuwa hivyo mke wangu. Kwa sikukubaliana naye, lakini nilisikiliza. Kwa akawa ananiambia kila siku kwenye simu, nikamkataza asiwe ananiambia. Kwa siku moja alinipigia simu akasema wewe unaumwa uko kwake niende. Nilikimbilia haraka na kwenda, na ndipo akasema kwamba alitaka kuniona. Kikweli mimi nilikasirika kwa sababu ilikuwa ni sikukuu ya wajinga. Na ndio maana nikaona kweli ilikuwa ni siku ya wajinga. Kwa akanipa juice nilikunywa, lakini sijui aliweka nini kwenye hiyo juice. Nilijikuta niko na kitandani nikiwa sina hata nguo, na akasema tumefanya mapenzi. Niliamka na kutaka kuondoka, lakini akanitishia kwamba atakwambia mke wangu. Kwa mimi nilikuwa naogopa sana kukupoteza. Alinipiga na picha kabisa nikiwa naye kitandani ili kutunza siri, ndipo nikaanza sasa kutembea naye. Na akaniamuru nimpangie na kuwa nampa pesa. Mke wangu mimi sikuwahi kumpenda na sikufanya kwa kukusudia, alikuwa ananitishia siku zote, na hata aliposema ana mimba nilimkataa kabisa. Mke ndo akafanya yale ili niachane na wewe, anikomoe. Najutia sana kwa nini nilikuwa naenda kwake, yaani najutia sana kwa nini nilimpa nafasi. Naomba unisamehe sana mke wangu. Nikasema kweli usemayo au unanitania? Mume wangu alichukua simu yake, maana mimi sinaga utaratibu wa kuweza kuikagua. Akaanza kunionyesha message. Ni kweli alikuwa anamtishia tokea muda, na mume wangu alitunza message, alikuwa anamuita kibabe na anamtishia. Niliona kweli mume wangu hakufanya kwa kutaka. Nikasema nimekusamehe mume wangu, tuanze upya safari ya maisha yetu. Mchungaji akasema haleluya, tuombe tumshukuru Mungu. Kiukweli tulisali pale. Milka akaandaa msosi, wakala na kunywa, walitoa mafunzo na maonyo mbalimbali kisha wakaaga. Kiukweli Amani wangu alikuwa hana raha hata kidogo. Bado mimi nilimuonea sana huruma. Milka aliosha vyombo, akapakia, akasema mimi naenda. Nikamwambia sawa. Mume wangu alikuwa kimya maskini ya Mungu chumbani baada ya Milka kuweza kuondoka. Nilimfuata huko chumbani, alikuwa amekaa tu ameshika shavu. Nikamwambia Amani, kwanza alishtuka, nikamwambia nimekusamehe mume wangu. Tuishi kama zamani sawa? Ila naomba ndio hiyo mwanzo na mwisho kuzoeana na mtu anayenihusu. Una shida na Milka nijuze mimi, sawa? Akasema sawa mke wangu, na asante sana. Aliongea huku analia. Unajua nilimkumbatia na kumpatia busu. Nilikuwa najisikia vibaya sana alivyokuwa anatilia huruma. Kwanza nilijaribu sana kumchezea chezea na kumtekenya tekenya achangamke kidogo. Usiku baada ya kula nilioga nikaingia kitandani. Nilimshika shika ili angalau tufanye kitu. Amani akasema mke wangu nakupenda sana. Naomba kesho twende wote tukapime hospitali yoyote ile utakayotaka. Ndipo mimi nitakuwa niko free. Nikamwambia mimi nakuamini mume wangu. Umeshasema huna basi huna. Akasema samahani, naomba tufanye hivyo nilivyosema. Ndipo na mimi nitakuwa nina amani. Ila bila hivyo haitokubali. Nikasema hebu tuone. Nilimchezea we, lakini mambo yalikuwa doro. Nilimwacha, tulikumbatiana na kulala. Kesho yake mapema tulienda kupima sote. Tulikuwa tuko safi na mume wangu akasema nimeponea chupu chupu, mimi sitorudia tena ujinga. Tulirudi nyumbani na kuendelea na maisha yetu. Amani alinipenda zaidi ya mwanzo na tulikuwa kama mapacha mimi na yeye. Tulitoka kazini tuko pamoja, bize na watoto au kama tunatoka ili mradi tupo wote. Maisha yetu yalikuwa ni ya furaha sana kuliko mwanzo. Siku moja nilikuwa zangu nyumbani kwangu, simu yangu iliita, namba ilikuwa ni ngeni. Nilipokea nikaambiwa kwamba kuna taarifa za msiba. Nikasema nani amefariki? Wakasema Cliff amepata ajali na amefariki. Kiukweli nilishtuka, Cliff huyu nimjue mimi? Wakasema ndio na wanazika da. Nikasema poleni jamani. Kwani wewe nani? Nilimuuliza aliyekuwa amenipigia, akasema mimi nilikuwa ni mpenzi wake. Nilikupigia ili kama vipi umpelekee mtoto wakamjua ndugu zake, maana amekufa hajaacha mtoto zaidi ya huyo na ndugu zake hawajui. Nikasema dada, sijui nani alikwambia, ila mimi mbona sina mtoto naye. Mtoto nile naye sio kwake kabisa. Yule dada akasema we dada, ogopa kudanganya. Nikasema ninachokwambia ndio hivyo ilivyo, mimba yake ilitokaga zamani sana. Basi akawa anaongea, mimi nikakata simu yangu kimya. Kiukweli nilisikitika kama binadamu, nikamwambia mume wangu, akasema mke wangu, sisi tunasali, ni busara mwanangu aende hata kumzika tu. Hata kama hutomtambulisha kwa ndugu sawa. Mimi nilibisha, lakini alinisihi sana na kusema kwamba atanisindikiza. Basi ilibidi nitafute tu watu wanaoweza kuweza kukujua huko. Tulipanda ndege na mume wangu na mtoto wa Cliff, kwa tulienda mazishini na mwanaye alimzika, sikutaka wamjue. Tulipomaliza Tulikaa siku hiyo moja tukarudi Mbeya. Bless maisha yalimchapa. Alianza kusimama barabarani kabisa, akawa anajiuza huku akiwa anaishi chumba kimoja uswahilini sana. Alipoona maisha yamemchapa, alinitafuta kuniomba msamaha. Nilimwambia mimi nimemsamehe zamani sana, aishi tu awe na amani, sikutaka urafiki naye tena. Nilikuja kuzaa mtoto mwingine wa kiume baada ya muda, nikazaa wa kike, nikawa na watoto watano jumla. Tukaamua kutulia sasa kulea na kuishi tukipendana kama hatuna akili nzuri. Amani aliwasomesha wadogo zangu na aliwatafutia kazi wote, huku mamangu akiishi vizuri sana. Ndugu zake Amani walijifunza kunipenda na tukawa tunatembeleana vyema kabisa, japo wao walinitembelea sana mimi. Mwanangu Brigita alichukua jina la Amani na baada ya Amani kumwadopt hivyo akiwa ni mtoto wa Amani kabisa, na hakuwahi kuona tofauti kama ambavyo Maya anajua mimi ndiye mama yake mzazi. Japo tumepanga akiwa mkubwa na familia yake ndipo tutakuja kumwambia wakati ambapo atakuwa na upeo na kujua maisha kabisa. Na huu ndio mwisho hii simulizi yetu nzuri ya Binti Candy, simulizi iliyoandikwa na mwandishi Lisa Mwala na kusimuliwa kwako nami msimulizi naitwa Ankojay. Asante na kwa heri mpaka hapo tumefika tamati.